Hivi dunia matatizo yatakwisha lini? Mwezenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha.
Baba Emi, sasa mbona unaondoka haujaacha chochote?
Yaani kiukweli mke wangu sina chochote. Yaani kiukweli mambo yangu magumu sana. Yaani mpaka nashindwa kujielewa. Yaani mpaka muda mwingine mimi mwenyewe tu najionea huruma. Yaani sio tu nyinyi kuwaonea huruma, mimi mwenyewe pia najionea huruma.
Hata kama juzi umeondoka haujaacha chochote, jana haujaacha hata 100, na leo tena ni hivyo hivyo. Kwa hiyo imekuwa hapo ni kawaida sasa.
Yaani nikwambie kitu kimoja tu mke wangu. Sio kama sitaki niache, ila mambo yamezidi kuwa magumu kwangu. Yaani ninavyokuambia sometimes, yaani hata ile kazi ngumu tu ya kusurubika, yaani mimi nashindwa kupata. Yaani kama ni nuksi, hii ni baba yao. Yaani bonge la nuksi, nuksi vadabuksi yani.
Hata kama ni hivyo, unashindwa kupambana hata kwa kile kidogo. Unataka kuniambia wewe unavyoondoka unashinda na njaa kama sisi tunavyoshinda hapa nyumbani? Na isitoshe unatoka asubuhi unarudi jioni kila siku ziendazo kwa Mwenyezi Mungu.
Mke wangu, mimi naamini siri ya mtungi aijuaye kata. Natamani nikwambie kila kitu, ila vingine sio vya kumwambia mke wako. Ila mambo yangu magumu sana. Magumu mama, magumu sana.
Shida oh, shida, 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 shida oh, shida.
Majaliwa, habari leo. Leo mazuri sana.
Hayo maji ndio yale matamu ninayotakaga au ya chumvi? Umetaka maji ya chumvi nimwage sasa hivi kanchote maji ya bomba mimi.
Yaani mimi siku zote ni professional kwenye maji. Yaani mimi nimesomea kutafuta maji. Yaani mimi mwenyewe tu wameshindwa kunielewa Dawasco. Wangeniita kweli nikafanya kazi.
Una uhakika unachokiongea?
Sio ya chumvi hayo mazuri sio kwa nani kule nyuma kule.
Nadhani mziki wangu unaujua.
Naujua mama.
Mwajuma ndo dada sina kazi mbovu.
Sawa sawa.
Mimi aonje. Mama sherehe. Ile maji ya chumvi. Hela ya moto babu. Mwenyewe kuna anapoungua moto hapa eh.
Naona.
Ah, naitafuta hiyo 200.
Shida oh, shida, shida oh, shida, shida oh, shida, shida oh, shida, shida.
Kweli matamu.
Umeona eh?
Eh.
Haya yenyewe kabisa haya.
Yaani kama ingekuwa chumvi ningemwaga hapa, unajua mimi Mwajuma. Ndio sina kazi mbovu.
Najua.
Shika lako. Hapo mbona hujaingiza ndani? Jamani, si ndio zinakaa pale, mbona umestulia hapa tena?
Mbona 200 sasa?
Kwa hiyo hizi ndio mbili nataka nikulipe shinga?
Yaani mara nyingi hapa inakuwaga ni 500 mamangu. Umeona? Hata binti yako hapa kazini pia ananipaga 500, sio 200. Mamangu 200, 50 ya kwanza hiyo, ya pili, ya tatu, ya nne. Ah mamangu nione huruma. Hata ndevu zangu tu hizo usiogopi mamangu kweli.
Hao tumefanya kazi wangu. Kwa hiyo usinipangie la kukulipa. Mimi ndio unajua uchungu wa hela.
Mamangu lakini ni 500. Alafu kingine nikwambia kitu. Hapa kuna watu wengi, watu wanakusikia. Hapo inaonekana sasa Ndimbwa leo kabeba maji 200, Ndimbwa kabeba maji 500. Usiongee paka ukapaniki sana, sio kitu kizuri bwana. Umeona? Lakini ni 500 mama. Bado 300 tu hapo ukinipa inakuwa 500.
Kwa hiyo wewe ulijui Mwajuma Bandamu kazi yangu eh? Kama mimi nina mdomo unajua kuongea muda wote. Ulinichokozea nini kuniuliza maswali kama 200 ndogo 200 ndogo? Wewe unayo nyingi ukanipa mimi. Mbona nimekushinda mkuja kuomba hapa? Tenda maji upate 200. Naomba beba siingize ndani. Usinipangie maswala ya kukupa. Ingiza ndani hizo ndoo.
Kwa 200 hii tena jamani.
Wewe beba ndoo ingiza ndani bwana wewe. Wewe 200 unayo. Ukitaka nikupa mimi mpaka ulete nani ulete pesa hapo ulete shida hapa.
Hivi dunia matatizo yatakwisha lini?
Wewe vipi wewe?
Mwezenu najiuliza, maana
Unaona hela miguu sasa unazaliwa nayo.
Sasa
Naona mengi ya ajabu ya kusikitisha na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa mapenzi eti wao kwa wao wanachukiana na kuishi mbali, wengine macho juu kwenye dali, wanaishi kwa imani tu, wanasala wakimuomba Jalali misikitini na kanisani.
Wewe baba unanunua 2000, 1500, mbona kutoka saa tano kutoka bure? Bwana hebu nenda bwana. Ule kilingo hapa ndio.
Emi mwanangu, chukua hela hii kanunue kitu chochote kile ule.
Hapana mama, mimi nile. Vipi kuhusu wewe?
Kuhusu mimi mwanangu, wala usijali, mimi nimeshashiba.
Mama, nimesikia yote yaliyokuwa yanaendelea mama. Tumeshinda wote hapa, wewe umekula nini? Tumeamka wote hapa, umeshiba nini mama?
Hapana mwanangu. Emi, mimi ni mtu mzima, isitoshe mimi ni mama, nina imani mwanangu.
Mama, mimi furaha yangu ni wewe kukuona ukiwa na furaha mama. Wewe usijali kuhusu mimi mama.
Hapana mwanangu, mimi naomba unisamehe.
Hapana mama, kikubwa ni kumwombea Mungu baba afanikiwe. Yote ya mama yatapita, yatapita mama yangu.
Sawa mwanangu, ila mimi bado nakuomba msamaha. Nisamehe sana, nisamehe sana mwanangu.
Mama, usijali mama yangu, Mungu yupo. Na ukiongea maneno mengi unanitisha hata mimi ndo kwanza naanza maisha mama. Unanitisha.
Shida, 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 oh, shida, shida, oh, shida, shida, oh, shida,
Sawa mwanangu, usiongee maneno magumu kiasi hicho. Basi mwanangu, nyamaza, na imani ipo siku yatakwisha, na haya yote tutayasahau.
Mama, tumwombe Mungu mama, tumwombe baba, tumwombe baba mama.
shida, shida.
Kwanza mimi niende nikalale, maana sio kwa kuchoka huko. Vipi tena ndugu yangu uliweka kufuli la pili?
Toka lini udugu wangu mimi nikabana makufuli mawili?
Haya kweli mauzauza. Yaani huyu mama huyu atakuwa huyu mama
Yaani mimi ninavyokuambia yule mama ana roho mbaya. Mwili tu Mungu kamjalia mwili lakini roho yake ndogo.
hata kama tunadaiwa, lakini sio kihivi anavyofanyia. Mbona tufanyia unyanyasaji huu?
Changamoto mwenzake nilopitia huko nataka nije nilale. Unajua yule mtu kanisumbua siku kucha sijalala mimi.
Huyu mama naye ana matatizo unajua.
Yaani mwili wake mkubwa roho yake ndogo.
Ndio maana inazidi kunenepa ovyo ovyo tu.
Hamjui kama mnadaiwa mpaka ushangae kufunga mlango, na mtashangaa sana na bado
Hata kama tunadaiwa lakini sio haki kutufungia makufuli kama hivi. Watu kama unadai ni jambo la kukala kuongea na kujadiliana tukakupa hela zako.
lazima nifunge mlango kwa sababu amlipi. Kila nikiwakumbusha kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa, hela hatujapata. Juzi kwa macho yangu haya mawili nimeoneni hapo baa juu mnakunywa mabia, manyama choma mnaagiza, mnakula. Hela ya kufanyia matumizi mnayo, lakini pesa ya kunilipa mimi kodi yangu ndo hamuna.
Sasa hapo unakosea mama yangu. Ina maana kama tunakunywa pombe, tunakunywa nyama, sisi tunakula manyama, kama tunanunuliwa je? Ina maana watu tukipewa ofa kwa tushindwe kula kwa sababu tunadaiwa hela ya kodi?
Hao wanawanunulieni bia na nyama choma ndo mngewaambia sisi tunadaiwa kodi, tupe pesa tukalipe pale kodi.
Hivi we mama, akili yako inavyokugaia wewe hapo unavyowaza wewe. Mlevi unaweza ukamshawishi aje kulipia kodi? Mlevi anachotaka wewe akununulie bia, nyama choma, mikuku mama, utakula, utashiba, utalewa, utarudi nyumbani ulale. Swala la kodi tunalijua sisi wenyewe. Leo tuambie sisi starehe zetu sisi za kwenda kunywa eti aje kutulipia kodi. Wewe mlevi unaweza kumshawishi? Mlevi unaweza kumshawishi?
Naona nyinyi mazoea sasa hivi yameshakuwa mnanipanda kichwani. Sasa mimi sasa hivi sicheki na kima.
Mlango sifungui mpaka mnanipa kodi yangu. Sawa eh? Sifungui mlango mpaka mnanipa kodi yangu. Nimekusikieni sana. Sijui unene wake, sijui tipo tipo. Wewe mwenyewe ujione jinsi ulivyo hivyo.
Ha, sasa mimi nitafanya na wewe.
Sasa naambia sifungui mlango, sifungui mpaka mnanilipa hela yangu.
Ha. Nyumba yenyewe haulisi. Nyumba yenyewe haulisi. Waza kutupangia pangia.
Ah, nyumba ya ulisi wewe unayo sasa?
Tuondoke.
Shida, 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 shida.
Yaani wanawake wazuri, kodi inakushindeni. Yaani watu wa sasa hivi bwana. Yaani unavyowachukulia poa na kuona kama wewe labda sio vipi.
Dunia, matatizo yatakwisha lini?
Mambo vipi?
Mwenzenu najiuliza, maana naona mengi.
Safi.
Ah, samahani bwana. Kama kawaida mambo ya jana yale yashapita. Hapa tunaongea mambo mapya. Unaona kuna ndoo pale kama hazina maji, kule maji yanatoka kule. Alafu maji ya leo ni mazuri, maji ya leo ni meupe. Yaani maji ya leo ni kisukwa. Yaani nikikuletea utafurahi. Alafu mimi leo hata kwa ndoo 6 7 ukinipa jero sio mbaya.
Hey, halo. Unakaza kumaliza maneno kaa dalali uongo. Wewe si ulichamba hapa 200 ndogo na kulalamika na kumaliza maneno yote, kuntia nuksi biashara size vizuri. Ukataka hela nyingi 200 200 ongeza 500. Hasa uko ulipoenda umekosa hiyo shilingi 5,000 7,000 10,000 nyingi.
Ni kitu kimoja Mwajuma. Haya mambo tunaongea taratibu. Unajua mimi mtu mzima eh? Sasa leo kuja nakuja kwenye vishow va mia mia, sometimes vinatia aibu. Ni vitu vya kuongea kawaida. Alafu mambo ya jana achana nayo. Yaani wewe kama kuna ndoa kwa 3 4, mimi ndo nitachota ndoo moja mia mia haina shida mbona? Yaani kama 10 sio nina buku. Haya maisha tu mamangu.
Sasa ukutuma waambie amniwezi. Biashara ndio mwanzo mwisho. Kama wewe msukule unatumiwa hapa uje kuchukua chuma wetu uje kuchukua hela zangu hapa hela stoki. Peleka majibu umechemka, hamna kazi hapa. Na nisikuone 200 ndogo katafute nyingi huko. Toka hapa nisikuone bwana, mwana mesuari mkubwa, umeona vichafuka mbona miebebo yake ya buku ile.
Sasa unaweza kunichamba, unanichambua watu wanasikia kama mimi ndio kuomba kazi kweli mamangu. Eh? Sio vizuri bwana. Na kama nimekosea niambie, kakaangu umekosea hiki hiki hiki, mimi nakiweka sawa, maisha yanaenda. Usinifanyie hivyo.
Ah, umeataka hujajua Mwajuma kazi yangu. Mtaa mzima hapa ananijua. Mtu ananichokoza asubuhi ngoma anawashwa mpaka kesho mida kama hii yani. Sina kazi mbovu, sina baya. Sijarogwa mjini. Ukutafuta ugomvi Mwajuma Madanda unaopata hata kama poetana anakuja kukuchomoa, hata kwa komero kuchomoa na kutandika mpaka unazima. Ulijaribu kunichokoza. Unanijua show zangu, mtaa mzima ananiugua. Alafu kumbuka jeshi la mtu mmoja, unanielewa vizuri? Ugomvi umeutafuta na utaupata. Yaani kama shari, umenunua change nakupa. Nyoosha mbele sikuone hapa. Wewe usijitia una hela ukajifanya kuona 200 ndogo. Leo nyingi unaipata wapi?
Sawa mama.
Unaipata wapi mbili? 200 mbili zile 400.
Ila binadamu hatuishi hivyo.
Hakuna cha kuishiwa na mbele peka masina yako mbele mwa suari mkubwa, umeona mibobo yake ile shilingi 1000. Mchafu mweusi. Na hapo sikakanyaga hapa, sitie nuksi hapa. Awe msukule unatumwa wewe.
Dunia, matatizo yatakwisha lini? Mwenzenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha, na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa.
Manamunji! Manamunji!
Hivyo mjui mama hivyo kwa dharau. Ana kiburi huyu.
We Manamunji! We Manyamunji!
Huyu mwanaume.
Nasikia kama naitwa huko nje.
Fanya haraka bwana, unatuchelewesha sisi tunataka tukapumzike sasa hivi mama vipi wewe?
Ah, mlichoniitia ni?
Unatudai shilingi ngapi?
Tajiri amekuja, sema mama, changamka.
Na wadai miezi mitatu shilingi 90,000.
Ndio unatufungia mageti.
Ha. Sasa tunaga shombovu mama. Maneno alikuwa anakutoka hatuna mbambamba.
Pokea. Haki yangu la kuchukua.
Kama imezidi
Hii imetimia miezi mitatu na wadai. Kama wanataka kuendelea kuishi inatakiwa watoe tena miezi hiyo mitatu 90,000.
Mama kauzu huyo.
sio shida zetu hizo.
Habari ndio hiyo.
Ulijipanga.
Muone mama anavyochungulia. Huyu chuma ulete nini?
Chuma ulete.
Yaani toa macho kabisa kwenye pochi. Fika panga zinavyorudi. Mama vipi? Kiboko.
Tetemeka jamani.
Amewahi kushika wapi kama hizo? Leo mama atakula nyama leo.
No.
Ana madeni, anaenda kulipa madeni.
Kwenye kodi hapa tumemalizana, lakini bado.
Bado? Bado nini unachotudai?
Umeme na maji mmelipa?
Huyu mama kumbe
Hivi mama una taibu. Si kitu gani tunachokitumia hapa? Zaidi ya godoro ndani, hatuna TV, hatuna feni, wala hatuna redio. Haya, hiyo ya umeme inatumika vipi tena?
Kisimu chako cha tochi unachaji nani?
Relax, relax Rebecca. Tulia. Si nimekuja mimi? No la mama la mama. Kunywa maji. Shilingi ngapi?
Umeme 10,000, maji 10,000.
Hata hivyo maji 10,000, umeme
20,000 ndo unatupigia makelele.
Ataitapika hiyo.
Umeona?
Hiyo.
Haijui. Subiri atafanya na show.
Huyu.
Utaijutia hiyo.
Subiri kwanza. Umetaka hela, tumekupa. Na kila ulichokisema tumekitimiza. Sasa ni wajibu wako wewe kutimiza vya kwetu. Sijui unanielewa?
Aswa.
Hawa ndugu zangu hawa sasa hivi wameshakilipia kichumba, ina maana ni mali yao. Kwa muda wowote watakaorudi, chochote watakachokifanya hawahitaji usumbufu wako.
Wangu.
Beme wangu. Abeme wangu.
Unajua hii ni dharau sana. Yaani hii ni dharau. Yaani mtu anakuwekea dharau mtoto mdogo afu mwanamke, afu mbele za watu. Yaani anakuwekea dharau, yaani ase, hii dharau hii.
Kuna nini tena mme wangu? Hizo dharau kivipi?
Yaani mtu ananiwekea dharau mimi barabarani, kwenye mabanda banda yao ya chakula. Kisa 200. Yaani kisa 200 unaniwekea mimi dharau, unaongea vitu kibao, maneno ya huku na kusanya huku na kusanya huku. Hii maneno kwa inadundika maneno hii. Yaani unaniwekea dharau mimi, mtoto wa kiume. Unanikatia tamaa mimi mtoto wa kiume. Hey. Hey. Yaani mimi unaniwekea mimi. Yaani kupitia hili mke wangu nitatafuta pesa kwa njia yoyote. Yaani iwe jua iwe mvua, lakini nitaikamata pesa na mtu atakuja kupiga magoti kwangu hapa, nakwambia. Siwezi kukubali mimi. Sikubali kabisa hiyo.
Sasa hapo ukisema kwa njia yoyote mimi ndo unanichanganya. Unataka kuanza wizi mume wangu, si ndio?
Mke wangu mimi siwezi kuwa mwizi. Mimi nitatafuta hela vizuri kabisa mstari ulionyoka, lakini kivyovyote kile. Yaani kivyovyote. Hii dharau haiwezi kujitokeza tena. Mimi nakwambia haiwezi kujitokeza dharau mke wangu. Mimi. Hey.
Sasa tunakoendea huko nitasikia siku mume wako amevishwa pila huko. Maana hiyo kwa njia yoyote, kwa njia yoyote mwisho wa siku uingiwe na tamaa uibe huko. Mimi sitaki kusikia hizo habari mume wangu. Hiyo njia yoyote naomba utafute kwa njia iliyokuwa ya halali kweli. Njia ambayo itampendeza Mwenyezi Mungu. Na ukienda tofauti na Mwenyezi Mungu anavyotaka, utakuja kunikumbuka siku yake. Atakuja atakukuta mazito baba Emi. Unisikiliza kwa makini haya ninayoongea, tena uyaweke kichwani mwako. Sijui unanielewa?
Yaani mke wangu mimi hela nitatafuta na sitakuletea matatizo yoyote. Tena ninavyokuambia wale walionidharau wale natamani wasife. Yaani wanikute ninavyotamba na mimi muda wangu ukifika. Yaani waelewe huyu ni nani, huyu ndio Ndimbo anaingia sehemu yote, nikiingia Ndimbo kafika hapa. Yaani mimi siwezi kukubali. Mimi nadharau 200. 200 mimi. Ha! Mimi.
Sawa, kama unatafuta kwa njia ya halali, mimi na imani Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi mume wangu.
Hivi dunia matatizo yatakwisha lini? Mwezenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha, na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa mapenzi eti wao kwa wao wanachukiana na kuishi mbali, wengine macho juu kwenye dali, wanaishi kwa imani.
Msikitini na kanisani. Shida oh, shida, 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 shida oh, shida. Shida oh, shida, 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 shida oh.
Jama vipi kwani? Unadaiwa? We mama, kwani vipi? Mbona tupige kelele? Unatudai?
Mnafungua redio sauti mpaka mwisho, watu tunashindwa hata kulala usingizi wa mchana kweli jamani, eh? Mbona mna visa kiasi hicho nyinyi?
Huo usingizi unamnao au mwenzetu haulali usiku unawanga? Kwa hiyo sasa hivi ndio unataka kulala usiku unaruka eh? Yaani hapa lali mtu.
Yaani hapa kulala lali mtu ndugu yangu. Upo? Utajuaje kwamba tumenunua redio?
Kwa hiyo kama mmenunua redio ina maana mtaa mzima au watu hawana maredio, mpaka nyinyi mnafungua redio sauti mpaka mwisho. Sio vizuri mnavyofanya hivyo, punguzeni hata kidogo.
Wewe hapo sasa, kama unataka naye ingia ndani nje tuselebuke. Wewe
Haki ya Mungu, yani mpaka nachanganyikiwa haki ya Mungu. Yani wapangaji kama hawa kwa kweli, yani hata hawafai kabisa. Yani hata sijui niwafanye nini mimi. Hamjui kama mimi nina pressure ya kushuka, afu mnanijibu tu mnavyojisikia nyinyi.
Pressure inashuka.
Umewahi. Kwa una pressure mama, kama una pressure mwenzangu utajijua. Siache tupate raha zetu, upo? Hapo.
Wewe redio yetu nyinyi sisi tusilale. Jamani, mimi mwenzenu hata sielewi niwafanyeje hawa.
Achana naye wewe.
Sijui niwapeleke kwa mjumbe nikawashtaki, sijui niwapeleke polisi, yani hata sielewi niwafanye, yani mpaka wananivuruga kichwa kabisa.
Achana naye njoo ndani. Ongeza bwana wewe.
Wapangaji kama hawa yani hawafai kabisa katika jamii.
Hivi dunia matatizo yatakwisha lini? Mwezenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha, na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa mapenzi eti wao kwa wao wanachukiana na kuishi mbali, wengine macho juu kwenye dali, wanaishi kwa imani tu, wanasala wakimuomba Jalali misikitini na kanisani. Shida oh, shida, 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 shida oh, shida.
Sikiza nikwambie, yaani mimi nataka nilete kabati. Nikileta kabati, yaani sina, hebu subiri kwanza, hebu kata.
Maji yanamwagika huko hapa hapa. Hivi una akili sawa sawa wewe? Umefungua bomba huku unaongea na simu.
We mama vipi? We mama mimi unanitafuta eh? Yaani mimi sikuelewi mama, kwani una matatizo gani na mimi? Wewe maji. Si tunalipia hela haya. Wewe juzi ulikuwa unajisikia raha pale kwa dadangu kudai hela. Ndio matumizi yake haya.
Kwa maana hiyo shilingi 10,000 yenu ya bili ya maji, mnataka mlimalizie maji ya shilingi 50,000 kwa shilingi 10,000 yenu. Hivi unajitambua kweli wewe? Una akili sawa sawa? Maji yanaendelea kumwagika hapa, unahangaika tu na simu, unahangaika tu na simu. Eh? Uyaone ya maji yalivyokuwa yanamwagika hapa.
Yaani wewe mama una matatizo na sisi. Au wewe mama mwanga. Wewe utakuwa mwanga maana wewe umetudai kodi, umelipwa. Na hisi umetutafuta usiku umetukosa. Sasa unatufuata mchana sasa.
Sasa ningekuwa mwanga, mmekaa mna mwaka wangapi hapa? Mmekaa hapa mpaka yule mdangaji mwenzenu kapata danga huko, kahamia huko, kaja kusaidieni kodi hapa. Ningekuwa mwanga si ningemuua hata mmoja. Mbona sijamuua hata mmoja mpaka leo mpo? Na juzi mmekuja kuongeza kodi nyingine mkae. Hivi mtu mwanga mnaweza mkaendelea kukaa?
Sasa kwani kufa suluhishe? Pengine wewe mchawi. Maanake wewe unatutafuta tafuta sana.
Sasa yani mimi hapa najuta, haki ya Mungu najuta. Kwa nini nilipokea ile hela yenu ile juzi? Yaani bora tu ningekataa ile hela mkahama, na ikisha kodi yenu mnahama hapa.
Kwa nyumba gani shoga yangu? Hii nyumba kibanda, light kama ungejua. Unaweza kutaka tuhamie huko Mbezi Beach. Sio tena watoto wa Uswazi. Tunakuwa watoto wa geti kali. Upo? Una nyumba wewe? Eh? Una nyumba? Hiki kibanda chokupa Mungu ujistiri hapa duniani kwendaga huko.
Eti watu tunaenda huko Mbezi Beach, sio kuishi kwenye nyumba hii wa Mbezi Beach wewe. Na yule tufe tufe mwenzio yule. Hakuna cha Mbezi Beach, hakuna cha nini. Yaani hapa nyinyi mtaishia tu kununuliwa bia, kununuliwa nyama choma na kuja kunilipa mimi kodi hapa.
Kwendaga huko. Hivi una shida gani? Wewe unasemaje?
Wewe unalinga nini hasa nachokuuliza?
Wewe unatakaje?
Eh?
Wewe unatakaje?
Wewe unaniweza mimi? Unaniweza nakuuliza?
Nakushindwa.
Afu mimi fanya kazi.
Mimi nitamuua huyu jamani.
Nitakuua bure ukanitafutia kesi. Ukanitafutia kesi.
Mbona umekimbia? Unaniogopa, una lolote, ananiogopa. Nenda mwangalie. Eti nitakuua uniue, na ipo siku ninapokuambia wewe nitakuja kufanya timbwili hapa mpaka mwenyewe utaama. Nyumba si yako hii na utaichukia. Mimi unijui, mimi nakupasua na nakuweza na vyovyote unavyotaka. Mimi mwenyewe nataka. Mimi chizi kuliko wewe unavyonifikiria, nitaogopa mwili wako. Mimi napigana na mtu wowote. Kwanza mimi niko na hasira, mtu mnene namuona sisimizi. Ngoja mimi nitoe haya maji kwanza, na nitaka nifue na sifui.
Hivi dunia matatizo yatakwisha lini?
Angalia sasa hivi ndugu yangu, na maisha mazuri na gari na kila kitu.
Mwenzenu najiuliza.
Unaona bwana, yule mganga ni hatari ndugu yangu, ni hatari. Wewe unajua kwamba nipitia maisha gani. Ndugu yangu jiongeze, la sivyo ndugu yangu utakuwa na fail kila wakati. Nadhani. Angalia sasa hivi na pesa ndugu yangu, na enjoy maisha. Unaona bana, kwa hiyo yes. Hebu wait kidogo.
Samahani blaza kwa kuingilia kwenye maongezi yako. Yaani kiukweli kabisa niliposikia maongezi yako ya kuna mtu sijui ulimpeleka kwa mganga ukamsaidia, sasa hivi anaenjoy maisha, nimevutiwa sana na hayo maongezi. Ndugu yangu, mimi maisha yangu magumu sana. Maisha yangu magumu sana, nataabika, nadhalilika sana mtaani. Natamani na mimi unisaidie kama huyo mtu ulivyokuwa umemsaidia. Samahani kwa sababu hatujuani, ndo mara ya kwanza kuonana. Ila sisi watoto wa kiume.
Kijana, hujasalimia, unavamia watu. Why?
Ndugu yangu, shida. Unajua shida, ziki, dharau, sometimes unafanya mtu mpaka unaonekana kama chizi. Kiukweli kabisa kutokana na shida zangu nimeshawahi kukusalimia ndugu yangu. Nisamehe tu ndugu, ila naomba msaada wako.
Unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Ndimbwa.
Okay. Kwa hiyo shida yako nikusaidie. Salamu, nimekuja nina shida, lakini kwa sasa sio mimi mwenye shida, bali ni rafiki yangu ambaye ni kama ndugu yangu.
Na shida yake ni kama ile ulionisaidia mimi hapo mara ya kwanza. Kwa hiyo nakuomba, naomba msaidie. Nadhani atajielezea mwenyewe.
Ni kweli mganga, ni kweli, kiukweli kabisa mimi nina shida. Yaani mimi nina shida, mimi nina shida bwana. Yaani mimi nina shida, mwisho wa siku mimi nazalilika. Yaani mimi mtaani nazalilika, yaani kama kidigidigi tu. Yaani mimi nina maisha magumu magumu kupitiliza. Yaani natamani na mimi unisaidie na mimi niwe mwanaume katika wanaume. Yaani na mimi nikisimama, yaani nisimame kweli. Yaani nafikia kuna muda mimi nyumbani kwenye vikao wa familia, yaani mimi nikiongea kitu naambiwa wewe unaleta vurugu. Kwa sababu sina cha kuongea, sababu sina kitu. Mganga, naomba unisaidie sana. Nisaidie naomba.
Sawa. Utaweza masharti?
Naweza. Yaani masharti yoyote ukinipa mimi sharti lolote, mimi naweza. Hata ukiniambia bwana nenda kaoge Kariakoo, mimi naoga. Mganga mimi naoga wallahi tena mimi naoga mimi. Mimi naoga.
Sawa. Unaona hii dawa?
Ndiyo mganga, naiona hiyo dawa.
Unatakiwa ukamwage mlangoni kwako.
Ndio.
Mlangoni
kwangu.
Kisha mwaga, akitambuka mke wako, majibu utayapata. Baada ya hapo inatakiwa umbake mwanao.
Shida, shida, shida,
Uko tayari?
Sawa.
shida.
Nimekuelewa mganga. Sawa.
Sawa sawa. Na unatakiwa ukishamaliza hivyo utoke nyumbani, uondoke kabisa, yaani uhame, usirudi tena.
Sawa. Nimekuelewa mganga. Sawa. Sawa, naweza.
Kanisani.
Nisamehe sana mke wangu. Nisamehe mwanangu. Maisha yamenifanya nifanye kitu tofauti kabisa. Dharau pia ilinifanya nibadilike. Ila nawamisi sana. Nakumisi sana mke wangu. Nakukumbuka mwanangu. Sameheni sana sana sana. Natamani haya maisha ningekuwa na nyinyi.
Na kanisani. Shida, shida, shida.
Unamwangalia nani? Unamwangalia nani? Baba wewe, baba we mbaya wewe, we mbaya wewe, mbaya wewe.
Kwanza naomba nikushukuru sana. Unajua umenipambania sana. Sasa hivi natembea kifua mbele. Kokote ninapokwenda najiona sasa mimi mwamba, mimi ni mtu. Na sasa hivi nikienda sehemu yote kwenye kikao cha watu na mimi naonekana mtu. Unajua zamani ilikuwa kwenye kikao nikiitwa sehemu, nikitaka Changia tutasikia mpeni soda huyo anywe. Anaonekana ana njaa huyo. Maana yake unajua mara nyingi kama huna pesa huwezi kuchangia mchango wowote. Unaonekana utakuwa vurugu. Mtu kwambia unajua hiki anaanza vurugu huyo. Umeona? Sasa hivi bila mimi utasikia bwana Ndimbo hapa lazima afike, yeye ndio kikao kifanyike. Ah, kikao kifanyiki mpaka bwana Ndimbo afike hapa, kwa sababu tayari nina mkono mrefu.
Ndugu yangu, nilikwambia kwamba maisha sasa hivi inatakiwa kujipambania wewe mwenyewe, na nashukuru kwamba umeonyesha wanaume, huo ndio wanaume. Yule jamaa akawasaidia wengi sana, so na ndio maana nilikuwa nakusisitiza kwamba inatakiwa uwe na moyo mmoja, uwe na nia moja. Haikutakiwa kwamba ukate tamaa katika maisha yako, unaelewa? Angalia sasa hivi ndugu yangu, shida zote ushazisahau eh? Sio bwana. So
Ni kweli, unajua mwanzo nilikuwa sikukuamini 100%, yaani ni kwa nusu kwa nusu, lakini nikikuangalia jinsi wewe ulivyo, nikikuangalia kipindi unaniita tunakaa sehemu unatumia mpaka 200,000 unakunywa, sema ah, hii 200,000 zote huyu jamaa anatumia huyo. Nikasema hapa kitu kipo. Na pia nilikuwa nawaza hivi, naweza nikapoteza kitu afu nisipate vitu, lakini nimepoteza vitu nimepata mavitu. Yaani sasa hivi mimi na relax kokote nakwenda. Yaani sasa hivi nikisema nenda mkoa wowote, sio lazima sana nipande tena gari.
Asante sana. Mimi ambacho nakushukuru sana zaidi ni kwamba umekuwa na moyo mgumu, na ndio huo unatakiwa kuwa mwanaume, unatakiwa kuwa hivyo. Mwanaume anatakiwa kujitolea, si unaelewa?
Yeah.
So maisha sasa hivi tunaishi kama sijui hata nisemeje, Nataka tuenjoy sana tu.
Kabisa. Waiter, hebu ungeniletea kwanza. Waiter, leta chuma, leta chuma.
Lazima uje hapa. Sasa ipo siku nitakuja kukupiga jamii tano na mimi mbaya. Wewe unapenda kuja kuibaiba, unaona pale palivyokuwa peupe kwa ajili yako wewe, liangalie vile. Toka! Wewe mimi ndio nakuloga kila siku ukizunguka mpaka uje hapa. Magenge yapo mengi jamani. Toka hapa. Kashangilie gari huko anenda. Gari hiyo. Gari. Anenda kaendesha kwenye gari.
Kuna watu wana masiara na barabara kweli. Yaani mtu anacheza barabarani, anataka umgonge, mwisho wa siku aje kukupa marakesi.
Yaani huwezi amini, ule mdada kila siku ukipita lazima umkute pale pale. Sijui kwa nini.
Kisha yule si chizi yule.
Yeah, anaonekana ni chizi kabisa.
Na yule ni nani yake? Mama yake au?
Sijui. Maana kila siku lazima pale pale kwenye genge. Anajizoesha vile vile, anapita vile vile.
Achana nao.
Haya, tuachane nao.
Relax. Na pia kama una njaa unasema unaitoa nyama choma, labda na ugali kidogo hivi, na nyama zinakuwa zimejaa kwenye ugali. Au kama unakula wali labda biriani, hilo ni wewe.
Kiukweli mimi nashukuru sana baby wangu. Kwa sababu yani da hivi vinywaji. Kubeba sinaruhusiwa.
Achana navyo. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwanza unaishi wapi? Au unaishi na nani sasa hivi?
Aibu unaona mie. Mimi naishi huko kwa Mpalange. Nimechukua pale chumba kimoja, ndio nipo pale nasogeza sogeza maisha.
Yaani chumba kimoja hata choo nje yani.
Choo tuna share. Ile nyumba ina vyumba 13.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Sio muda mwingi hayo mambo utayaacha. Nataka nikuhamishe nyumbani sasa. Umeelewa vizuri? Nikuhamishe nyumbani, utulie, choo ndani, kila kitu ndani. Hata hizi bia unazikuta kwenye friji zimejaa. Utaniambia tunataka bia gani, watu wanaleta pale. Muda mwingine unakaa tu unakunywa una relax.
Hivi wewe unaniambia wewe unaishi wapi?
Unavyoniona mimi, nipo mimi. Mimi naishi peke yangu. Mara nyingi nitakuwa na marafiki zangu tu basi.
Mimi ni familia yangu nimebaki peke yangu.
Na una familia?
Yaani familia ni mimi mwenyewe. Yaani mimi ndo kila kitu, mimi ndo familia mwenyewe. Yaani sina mtu mwingine yoyote.
Basi sawa, hamna shida. Yaani mimi chochote utakachosema wewe, yaani mimi. Basi mimi nitashukuru sana. Unajua kule kwa Mpalange yani msongamano wa watu, mwenye nyumba yani anasumbua, hela zenyewe shida, yani wewe acha.
Yaani swala la nyumba sasa hivi kupanga hilo lilikuwa limeisha. Yaani kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Ha? Ndimbwa. Wewe au macho yangu?
Vipi huyu? Unamjua?
Ndimbwa unijui tena mimi si jirani yako kule kwanza mantilie kule kipindi kile. Afu uonekani.
Ni yupi yani? Mbona yani nieleweshe basi kidogo.
Ndimbwa unijui. Mimi si jirani yako kule bwana, mtaa wetu kwa mtaa Uswazi. Mimi si Mwajuma Mbandandu. Ndimbwa naomba umenisahau.
Hebu ngoja basi kwanza bwana. Wewe ujue mimi nitajua watu wote baba.
Hii Ndimbwa. Hii mwaya mpendeza ni
Unajua nipo na nani hapo? Unashika shika.
Basi samahani. Sasa hivi.
Salama.
Sasa, oh, shida yako nini labda?
Mimi bwana shida yangu sasa bwana, mimi maisha yangu magumu, nilikuwa naomba unisaidie bwana. Yaani sasa kumbe una hela umependeza.
Hebu ungeenda bwana, mimi nipo na mambo yangu, hebu nenda bwana.
Hii Ndimbwa naomba bia moja basi.
Jamani.
Chukua.
Ndimbwa jamani.
Mama.
Hii Ndimbwa umekuwa hivi jamani, una hela. Hii jamani, Ndimbwa ndio wewe kweli?
Unaweza ukaenda, si ushamaliza? Nenda.
Hii Ndimbwa bia moja mimi hainitoshi, maana itanumiza kichwa, ungenipa hata tano, mimi nalaga keti moja, sasa tano mimi ndio bia zangu safari hizi vitu vyangu hivi. Hapa ningepata na event hapa.
Wewe sitaki ndugu zako, umesikia? Utaenda kunywia huko mbele, nitakupa hela utaenda kunywia mbele ya safari huko. Na nenda nenda.
Jamani. Wewe Ndimbwa mpendeza.
Basi, hebu shika hii hela.
Sasa Ndimbwa mbona 200? Bia gani? Bia hapa ndogo 2000.
Wewe umeisahau 200 kweli leo? Wewe usema 200 ni hela ya kuheshimiwa. Kuna watu wanahangaikia 200 hawaipati. Sio wewe. Watu wanataka madumu, wanataka nikupe shilingi ngapi sasa 200?
Ndimbwa nisamehe, Ndimbwa nisamehe.
Nenda nenda. Baba Usa!
Jamani simsahau siyemjua jamani.
Baba Usa!
Jamani mimi na maisha magumu, Ndimbwa nistiri jamani.
Baba Usa, Baba Usa.
Jamani kuna mabausa tena. Basi mimi naenda.
Njoo mchukue kaka baba huyu.
Basi mimi naenda basi.
Mapovu yako haya, umeacha mapovu.
Sasa nikwambie kitu kimoja baby. Hii sehemu tunataka tuhame.
Sio kweli. Unafahamiana na watu design hii?
Yaani ni watu wa zamani. Yaani hapa tulikuwa tuhame, tutafute sehemu kidogo ya kujificha. Hii sehemu kama hizi vurugu vurugu wasipendai kabisa.
Haya. Ngoja nikuhesabie bibie. Sawa. Nyumba 15 hivi. Nyanya za bei gani?
Sawa we. Nyanya za 500.
Za 500. Viazi?
Viazi navyo pia vya 500.
Wewe 500 500.
Hatupo wengi, tupo wawili tu.
Uko na mama?
Mimi na bosi wangu.
Asante, karibu tena.
Haya, kwa hiyo.
Unakuja tena wewe? Hivi wewe usikiaje wewe? Hebu toka bwana, nenda huko. Hapo wewe unataka nini mimi wewe? Hebu toka nenda kwa machizi wenzio. Kila siku naongea na wewe unisikii wewe. Yaani leo sina muda ya kugombana na wewe kabisa. Leo niache. Wewe usiache watu wakaniona mimi mbaya. Ondoka. Hebu toka. Hivi kila siku mimi na wewe tu jamani, unionee huruma. Hebu nipunguzie hizi adhabu za kugombana na wewe basi.
Nataka niamue kwanza.
Hey!
Eh?
Wewe unataka kuolewa?
We, ana hela mpaka nimeogopa. Mara kwanza nikawa najiuliza huyu hizi hela kweli au?
Yaani wewe Nola na Habiba akili zenu hizi moja.
Nola, sikimeanza lini jamani kuimbana udugu wangu kipenzi we?
Kwanza ule mbaba alivyokakaa. Nilivyomzumu tu nilivyomuona.
Mimi si unajua nina vyeo vyangu, yani watu kama wale nishatembea na wanaume kibao, kwa hiyo nawajua yani design.
Unajua.
Nikaona hii design ya wanaume kabla huyu ana hela ila hajui jinsi ya kutumia. Anahitaji mtu kama mimi, Nola. Nitulie, nifundishe matumizi ya hela yanakuwaje. Sasa yule namnyonya hadi damu. Hey, yule nitamfundisha.
We naye unachelewa kumuelewa mtu. Mimi nishacheza na akili yake udugu wangu. Anaona yeye akikaa hapa atakuwa hawezi kumpurusa vizuri, bora aende kule mama akampuruse, akampuruse mpaka apurusike.
Fanya kama unaona pozi zangu nilivyokuwa naziweka pale baa.
Shoga yangu, mitoko hiyo ya kila siku ya kumpurusa hela, mitoko ya kila siku ni tukanywe bia, tukale nyama choma, tukale
Kama kawaida yetu. Tunakuwaga na shombovu.
Yaani yule ikiwezekana tunaagiza bia tunavunja tu chupa pale.
ai
Alipa hela tunazo.
ndio.
Umeona? Ila kingine yule nani naye mshamba.
Alipe.
Hivyo Jo hajarudi juzi. Toka juzi Jo hayupo.
Yaani yule kama bando shoga yangu. Si unatujua mambo yetu? Yule naenda naishi naye. Bando lake likiisha anakuwa ameexpire kwangu.
Mama
Nimnogesha hadi jina nimelisahau.
Wacha we.
PDG Ndimbwa. Baba linaitwa Ndimbwa.
we
Nikasema jina liwe la mitishamba liwe la nani, mimi napita na wewe.
la mizizi tunapenda.
Napita nalo.
Kwa shoga zangu, ubuyu niliowapa ndio huu.
Kwa nini yule chizi kila wakati huwa anakwenda pale? Unajua historia yake inanishangaza hata mimi. Kama na leo umemuona tena, na mimi nilishamuona pale zaidi ya mara moja kwenye lile genge. Swali ninalojiuliza mimi, kwa nini huwa anaenda pale? Kuna magenge mangapi hapa mtaani? Kwa nini liwe genge lile lile tu na kila siku anakwenda? Unajua hivi vitu vinashangaza sana eh?
Labda yule alikuwa mama yake, kuna vitu kamfanyia, sasa hivi mwanae kaa vile hataki tena kumwona pale kwenye genge lake.
Sasa kama ni mama yake, kwa nini anamfukuza kiasi kile?
Unaweza wazazi wengine washamfanyia kitu wakaona wanamfukuza, hataki yani mzazi awe na mtoto chizi, wengine wanaona aibu nini hivyo.
Kwa hiyo kwa mfano mwanao akiwa chizi unaweza ukamfukuza?
Mimi singeweza, labda kwa yeye anaweza kumfukuza.
Basi hakuna mama yoyote kwenye hii dunia anaweza kumfukuza mwanaye. Ukiona mtu anamfukuza mwanaye, jua huyo hana sifa ya kuwa mama, kwa sababu sio kila mwanamke anaweza kuwa mama. Kwanza utakuwa ulifahamu. Sawa, umepika nini leo?
Matembele na ugali.
Yaani tangu dokta akwambie bwana wewe watakuwa ule matembele kwa ajili ya kuongeza damu. Sasa matembele haya humu ndani ndo tutayakoma. Wewe unabadilisha bwana. Ah.
Udugu wangu, kama nilivyowaambia kwamba mimi nitawaleta kwa shemeji yenu, na shemeji yenu wenyewe ndio huyu baba la baba Mrs.
Shemeji.
nani Mr. Mimi wanaitwa Ndimbwa.
Tumemwona shemeji. Shemeji tunaye na tunatamba naye.
Ndimbwa baby.
Yeah.
Hawa mimi ndo udugu wangu, hawa mimi ndo mashoga zangu.
Yeah.
Kule kwa Mpalange nilipokuambia kule, hawa mimi ndo nilikuwa natamba nao Uswahilini. Huyu anaitwa Rebeka, huyu anaitwa Habiba Timu, kilitaka nalitimua mume. Umeona?
Ah, mimi nashukuru sana kuwafahamu. Nashukuru sana kuwafahamu. Kikubwa mimi nipo na ndugu yenu. Umeelewa vizuri eh? Nataka hata siku ikitokea tunaoana, basi nyinyi ndio muwe watu wa karibu sana. Mimi nachokipenda mara nyingi ni amani, tunafurahi. Ndio maana nimewaita hapa, kunyweni. Yaani mtakula hapa, mtakunywa na muda wa kuondoka mtaondoka na usafiri mzuri mpaka nyumbani. Yaani hapa pesa ashindwe yeye.
Naona ndugu yangu. Shemeji umempata. Yaani usimwache, mng'ang'anie.
Yaani pale pale kwenye mshono ndo nilipopagusa mimi. Sijui mnanielewa?
Kunyweni, kunyweni, kunyweni.
Kuna mbavu huko za mbuzi zinakuja hapa.
Kunyweni. Yeah, kunyweni.
Mimi nina swali langu hilo moja kwa shemeji yangu.
Mpige swali, mpige swali.
Shemeji, hizi bia tunywe ngapi ngapi hizi?
Yes.
Maana da sio kwa mtoko wa leo. Na hizi bia mimi kulewa kuanzia 10 kwenda juu.
Ah, mimi mara nyingi pesa sio shida zangu.
Umeelewa vizuri? Kama utaweza kunywa kreti mbili tatu, we kunywa. Au ukiona sasa unaondoka kipindi nimewachukulia taxi, mnarudi nyumbani, kwenye buti zikata kreti mbili tatu, pia mnaenda mnakunywa paka mkifika ndani, pia kwangu sio shida zangu. Kunyweni, kunyweni mle na kula chakula unachokitaka, sio labda kwa sababu mimi nimeagiza mbuzi basi nyie mle mbuzi. Unaweza kusema mimi sitaki mbuzi, nataka kondoo. Analeta kondoo mzima hapa, atachinjwa hapa, mtakula. Kunyweni, mbona mnaongea bila kunywa? Nimekwambieni kunyweni mpaka mseme hiki
Yaani wewe usijali bibi wangu, kunywa na wewe, au sio?
Hebu sikiliza Habiba bwana. Eh? Mbona kwa sio muelewa Habiba?
Sio muelewa vipi? Hii wewe vipi wewe unajitia chizi Osama?
Hebu sikiliza bwana, mimi si nimekuelekeza tangu jana, mimi nimekuelekeza nini?
Wewe umenielekeza kitu gani? Umenielekeza kitu gani? Hivi wewe una akili kweli wewe? Unaondokaje Osama? Unaniachaje kwa mfano? Yaani wewe umetoka huko, umelala humu ndani, umenigeuza kama chapati. Sasa hizi unaniambia habari gani huna hela? Hey, yani leo utajua.
Sikiliza Habiba, kwani jana mimi nilikupanga nini tulipokutana hapa? Eh? Nilikupanga nini jana?
Umenipanga nini? Mimi naitwa Habiba Timu, muda wote nalitimua. Yaani mimi kichaa kuliko unavyojifikiria. Upo, mimi nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Habiba, kwani mimi nakutana mara ngapi eh? Nakutana na wewe juu huko kijiweni huko na kuingia 2000 2000 3000 3000 hizi. Eh? Sasa leo mimi nimekwama sina kitu, kwa hiyo sasa unanisaidiaje sasa? Sina kitu mimi hapa.
Nakuombaga. Eh? Si unanipaga kwa shauku zako mwenyewe, ukiniona unanishobokea mtoto piskali. Mi pisi wewe, mtoto kipini, mtoto kope, mtoto nikivaa wigi naonekana. Na ndio maana unanishobokea kila unaponiona mara 2000 mara buku. Kwa hiyo buku yako na 2000 yako unaonipaga paga huko mtaani ndio loje kunifanya bure hapa nyumbani kwangu. Siwezi kukubali. Sikiza nikwambie. Nachomoa simu.
Habiba, Habiba, Habiba.
Kujazia watu wewe mimi unijui, mimi nachukua chochote nilichokuwa nacho.
Habiba, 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 Habiba. Habiba.
We Habiba, Habiba, nyumba yangu sio gesi na wala sio dangulo.
Wewe.
Umenielewa eh? Nimepangisha nyumba kwa ajili ya kuishi tu, mnalala mnaamka, sio mletete wanaume hapa. Mmekuja hapa kuomba chumba watu hawa wanne. Wanawake watupu. Sio unakuja hapa mara umeleta mwanamume mara nini, sio gesi.
Mimi nishakopwa. Mimi nishageuzwa kama chapati, alafu unaweza kuja kuniletea habari sijui hii nyumba sio guest, unapopokea kodi. Eh? Unajua kodi mimi naipata wapi? Naipata kodi kwa staili kama hii. Nakwambia wewe, naitaka hela yangu.
Kwa hiyo umetafuta biashara kote za kufanya, umeona biashara kote sio biashara hiyo ndugu yangu. Biashara hiyo walifanya watu zamani wakajengewa majumba na magorofa. Sawa we baba nenda. Huyu mimi nitamalizana naye. Yaani unaacha kufanya biashara we baba.
Wewe unaenda wapi? Nataka hela yangu.
We baba nenda. Nenda.
Wewe.
Unaacha kutafuta biashara mkafanya. Tafuta biashara hata miogo kaanga mwanangu. Sio biashara ya kuuza mwili wako.
Na umemfukuza ule mtu, hela yangu utailipa wewe. Mimi sikuogopi futufutu mtoto tembo wewe. Sikuogopi, sikuhofii, unavyotaka na mimi nataka 45 kipaji. Sijui unaelewa, yani mimi nishavurugwa. Unaona nywele zangu hizi? Mimi nilikuwa nataka nimdangie nipe hela nikasuke, kesho nina shughuli, wewe unakuja kumfukuza mtu. Hela yangu na yani utailipa na usipoilipa nakata kwenye kodi. Yaani kodi si unatudai 30,000 kwa mwezi, jua kwamba nakupa shilingi 20,000. Sijui unaelewa? Tunakata kwenye kodi. Mimi sikuogopi. Yaani wewe unatakaje kwanza?
Unaniweza?
Joa,
Niambie udugu wangu.
hautofelisha wewe hii dili kweli?
Nola, unanijua mimi sinaga kazi mbovu. Hilo dogo tu. Wala ondoa shaka. Sio kwa hilo.
Mimi nauliza na maana, kwa sababu huu mshindo tunaoenda kuupiga sasa hivi kidogo, alhamdulillah, bwana ndo yule ashakuwa zoba, bwana ndo tushamweka kwenye kiganja, tunamtumia tunavyotaka. Sasa sio tunaenda na dili hii ndogo, tunakuja kufeli maisha, tupate tena hela. Mimi sitowaelewa.
Kwani ile dili la kwanza Nola? Au umenisahau kipande hicho? Mimi mwanzo naona muda wote hela zinanukia kwenye mgawa.
Wacha.
Tusije tukapoteana. Si mnanijua?
Mimi sijakusahau shoga yangu, nakujua vizuri wewe mastermind, yani wewe dili zako hujawahi kufelisha. Ila hili mimi naeka tu angalizo. Ushanifahamu ndugu wangu? Mimi naeka angalizo. Si unajua tena bwana ndo yule bwana mpya. Bwana kila unachokisema anatoa. Ina maana bwana michele nini? Anayo. Kwa kama tukifeli, mimi naanguka na nyie mnaanguka.
Yaani shemeji yetu yule kwenye kipande cha hapa. We, hapana chezea. Yaani unajua ana miela. Na yaani shemeji yetu kwanza kitu out. Unajua kula.
Naelewa.
Yaani tunakula, tunakunywa. Yaani fanya kama unaona.
Tusije tukapoteana kwenye mgao.
Kwenye hela usijali.
Hela mnajua shetani.
Hela ni pasi kwa pasi.
Yaani wewe
Tusije tu... Nasema nawajua.
Sasa kitu ambacho ninachotaka niwasie, maigizo. Yaani naomba yule baba hadi ajue kweli huyu dada anadaiwa. Njoeni pale na shindo la maana. Tunamdai yaani je, wewe ndio uelewi. Na matatizo, sijui nini, yaani unalia unalia. Mimi nami nakukanyagia. Unajua yaani mimi nitakukataa, nitakuwa sio mwenzako kabisa. Sijui unanielewa?
Sijali.
Na hela sasa.
Ndio.
So unakuja pale eti mmekuja watu wote, mnakuja pale mnakuja kunidai mimi 20,000. Mnakuja kunidai 30,000. Ah ah. Msinivyo, msije mkanivua vyeo kidesign hiyo. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Pale kuanzia 200,000 kwenda juu. Yaani hiyo 200,000 tumemuonea huruma. Tunampima upepo. Akiweza kuitoa hiyo 200,000, shindo linalofuata ndo tutamfurahisha.
Alafu kingine, kwani simshirikishe Habiba?
Sasa yule si ndo chendu wetu?
Umeona eh?
Yaani yule Habiba lazima kwenye mchongo awepo. Na yeye sasa ndo atakuwa anatia zile baki ndogo ndogo zile.
Ngoja nimpige simu.
Mpigie.
Ah ah, sikia nikwambie. Huyu Habiba sasa mtampigia simu mimi nikiwa sipo kwa sababu hapa nazidi kuchelewa. Bonge la bwana yuko nyumbani sasa hivi. Kama sasa hivi ametulia, amepumzika zake, nimemwacha kapumzika.
Ndio.
Ndio maana nimekimbia huko. Kwa hiyo ngoja niende pale nikamzugezuge nikamzugezuge nikamzugezuge, nyie mnakuja.
Hapo kwenye mgao tusije tukapoteana.
Wewe Joe, nakutegemea shoga yangu.
Wala usijali, sina nijua sina kazi ndogo.
Haya sawa, usisahau kumpigia.
Haya dada. Haya poa. Mtoto yangu bonge la yule.
Dunia matatizo yatakwisha lini? Mwenzenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa mapenzi eti wao kwa wao wanachukiana na kuishi mbali, wengine macho juu kwenye dali, wanaishi kwa imani tu, wanasala wakimuomba Jalali misikitini na kanisani.
Jamani. Subiri nakupa, ngoja nipange machungwa hapa ataharibika hapa. Anaingia maji. Kama kaburi ya watoto.
Shida shida,
Elewe.
Habari yako mama? Habari yako?
Salama babangu, kwema?
Kwema. Samahani mamangu, nilikuwa na shida na wewe kidogo.
Sogea, maana nina kazi hapa napanga panga machungwa.
Aya, sawa. Kuna kitu mimi nilikuwa nahitaji na
Hapa hakipo. Chagua, si machungwa, sijui nyanya, sijui nazi.
hapana, sijamaanisha hapa gengeni. Kuna kitu nilihitaji kuuliza na najua nitakuwa nakupotezea muda wako. Kwa hiyo hiyo nimekupa kama kufidia muda ambao nitaupoteza kwako. Zaidi ya mara moja nilikuwa nikipita hapa naonaga unazozana sana na yule chizi yule.
Ndugu yako
Hapana, simfahamu na ndio maana nimekuja kwa ajili ya kumuulizia.
yule bwana, mimi sio kama nagombana naye, napenda ananikera. Binti anakera yule hatari. Yaani yule kama vile nimemloga mimi ama huyo aliyomloga kamlogelezea hapa. Lazima tugombane, anakuja anachukua vitu vyangu anakula anakimbia. Anachukua vitu vyangu alafu ukimfukuza yeye kwake burudani. Yaani anaona mimi kama chizi mwezie, sijui mtoto mwezie, hata simuelewi. Lakini ipo siku tu serikali itakuja kunitafuta.
Basi mama, mimi nikuombe kitu kimoja. Kuanzia leo hii, hasara yoyote ambayo yeye ataisababisha mimi nitailipia. Nikipita hapo utaniambia, nitakuwa nailipia.
We baba, yule akauki hapa. Si ajabu hivi tunavyoongea mimi na wewe yuko njiani.
Ondoa shaka juu ya hilo, mimi ndo nimekwambia. Kikubwa tu wewe unanipa taarifa,
Sawa.
na pia kama utanisaidia kujua taarifa zake.
Sasa usipate tabu. Kiufupi yule binti mimi simjui, namuonaona tu hapa pagengeni. Lakini kwa hili jambo ulilofanya leo hapa hii, yaani usipate tabu. Si ajabu kesho ukija hapa taarifa zake zote utazipata. Kwa hilo ondoa shaka babangu.
Kama nilivyokuambia hivyo, chochote kinachotokea wewe niambie, na ukijua taarifa yake yote niambie pia. Basi sawa mama.
Yaani babangu sijali kwa hili ulilofanya leo. We wala usijali, nitafuatilia mpaka utatajua. Kwanza nitashukuru utamchukua, maana wenzio hujawaona.
yeah. Naiza boy.
Garu.
Ah, Hivi dunia matatizo yatakwisha lini? Mwenzenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu.
Ndugu yangu Nola, naomba tusamehe tu ndugu yetu. Tulikuwa tuna hata jinsi. Maana huyu mtu alivyokuwa ametuganda. Tukaambia basi twende.
Kwa hiyo wewe jua kunifanyia hivyo mimi? Kabisa unakuja nyumbani kwangu unakuja kunidai pesa? Umeshindwa kunivumilia hata kidogo kweli? Unakuja kunizalilisha mimi? Kwa shilingi ngapi unanidai? Tumefanya mangapi mimi na wewe shoga yangu?
Nora, mimi mwenyewe najua kama nina matatizo. Ndio maana nimekuja, nina shida. Nimekwama, yani mpaka nimekuja nimekwama, mimi mwenyewe nina matatizo. Nina mambo mengi yananizonga kwenye kichwa changu.
Kwa hiyo shida yako imeshindwa kuvumilia siku mbili tatu tu, mimi nikakutafutia hela yako nikakugea. Umeona nimekaa sasa hivi nimepumzika. Mume wangu sasa hivi huu ndio muda ambao yeye anapatikana nyumbani, eh? Babe, kweli unakuja kutubuguzi hapa? Hauna mimi nifikiriwaje ndugu yangu? Nionekane mimi nakopa kopa sana, si riziki na anavyonipa mume wangu hela hizi si riziki nakopa nje.
Nimekwama udugu wangu. Nina matatizo sana. Sina jinsi, ndio maana nimekuja.
Unaona matatizo gani? Udugu. Siku zetu tulivyoenda Kariakoo, huyu mimi sikumstiri huyu.
Yaani nakumbuka, na isitoshe huyu alichokonoa wagonjwa, aliumwa ti, wewe ndio ulikuwa unamsaidia. Nashangaa leo anakuja kujifanyia jambo kama hili.
Yaani Nola unarudia. Nimeongea mimi, nimeongea alitaka kutujazia watu pale mtaani. Fanya kama unavyoona. Nikamwambia sasa hivi Nola atakuwa kuna shemeji. Tumsubiri basi hata kesho kesho kutwa twende. Oh, sitaki, twende. Tukawa tuna jinsi tukaona tuje tu. Naomba utusamee ndugu yangu.
Baby, hebu nisikilize kidogo. Unajua mara nyingi sana mtu akija kudai kitu maana yake ana shida. Unajua amevumilia sana. Kwa kuwa amevumilia, hajapata pesa na yeye hana hela. Lazima mtu kimpayo chake.
Ah, babe, sio kihivyo. Unajua mimi huyu ni mtu wangu wa karibu, ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Kwani ameshindwa kunivumilia mume wangu anakuja kunizalisha mbele yako?
Ah, sikiliza, kwa sababu ndugu yako na amekuja hapa, sio vitu vya kawaida, sio kuzalisha. Kwani shemeji unamdai shilingi ngapi?
Nadai 200,000 shemeji.
Babe.
Yaani mimi kipindi anaongea kwa anadai pesa na sura yake ya huzuni imejaa, nikajua kama sio bilioni 1 basi bilioni 2. Hapa niko nawaza kusema kama hela ndogo labda milioni 300, 700 hivi, nichukue kadi nikatoe. Kumbe ni hela tu, hata ukifungua draw unaikuta. 200,000. 200,000.
Mume wangu unanilipia?
Ya, nalipa. La kwako ni la kwangu mimi.
Yaani wewe shoga yangu. Yaani unafanya hadi mimi mume wangu yani ananiona sasa mimi sasa napenda penda sana mapesa. Hadi nakuja kukupa wewe 200,000 kweli. Sasa kuonyesha sasa jeuri kwamba mume wangu mimi anazo. My baby anakulipa keshi.
Mimi namlipa pesa. Ila natamani urafiki wenu uendelee kama ulivyo, kwa sababu hivi ni vitu vidogo vidogo sana. Alafu mimi nimeona pesa. Yaani sijaanza hata kuitumia hela babangu. Yaani hapa natumia hela babu yangu.
We. Yaani kipita iko nakichukua.
Nola, naenda kumaliza matatizo yangu na unajua. Usinilaumu ndugu yangu.
Yaani unaipokea wewe mimi hela mume wangu wewe.
Sasa hutakiwi kuwa hivyo. Si nikwambia hii mtafanya nauli. Nauli.
Asante shemeji. Basi naye taratibu utachana.
Nyinyi nani mnanizalilisha kitu gani mnagombania pesa?
Mwenzangu ana ziki huyu.
Asante shemeji, imetimia.
Na wewe. Sasa kama unaona kunidai mimi ndio utakuwa umenizalilisha, hujanizalilisha udugu wangu. Haya, chukua hiyo pesa nenda kajenge. Kama inajenga hiyo.
Haya, nenda. Mbona ka?
Unauza machungwa kama unauza sumu jamani. Ngoja na mimi mwenyewe nionje. Michungwa imenenepa kama kitu gani? Hey. Nilisema mimi saizi ndo mida yake hii. Shoga yangu, yaani mimi na wewe leo mabesti. Usikimbie. Kuna si niseme mwendazi mwenzio si nani mwema yule malaika mwema. Kula, chukua. Tatizo lako umezoea vita. Leo hapa vita hamna, leo amani. Ehe. Ovyo. Tamu. Tamu eh? Ukimaliza chukua tena.
Aha, hii hapa hii. Sasa huo chizi wako ndo tutagombana sasa hivi. Utaondoka yule mwenzio akasema akirudi atalipa hela. Mwangalie. Ovyo. Alafu wewe sijui kwa vile uelewi wewe. Sikiliza. Hebu sikiliza. Ah, jamani, bora hata mtu akuue. Wewe ona, leo kuna mtu katokea kakulipia, njoo tushirikiane kula zote hizi. Kuna mtu kakulipia. Na uchafu wake basi. Wewe kula hapa hapa, hamna kuchakua chakua kila sehemu hapa. Wewe hapa. Hapa, chukua hapa. Bora nipangulia pangula kila sehemu hapa. Hapo nafanya makosa kweli kukaa na watu na silaha. Ngoja nimalize mapema haya kwa mzuri. Wewe kula tu. Leo wewe bosi. Sasa huyu ujue kesha zoea. Jamani. Na umeshiba eh? Sasa subiri wa mwenzio anajifanya yeye watu wazima hawaoni, anaona machizi na azificha chane zote zinamwambia umemaliza zote. Huyu naye sijui atanipa kweli tobarabi, sijui ndo atanidanganya maana wazima hajawaona kaja kumuona chizi.
Sasa hivi mama.
Salama, vipi hali mwanangu?
Samahani mamangu. Nilikuwa naulizia hao mashoga zangu huko ndani.
Hawa wapangaji wangu uwakute saa hizi. Yaani hao ukitaka kuwakuta uje saa 2 asubuhi ndio unaweza ukawakuta, au mchana wanakuwaga na lala, lakini ikifika majira ya saa 10 kuendelea washaondoka kwenda kudanga kama kawaida yao, ndio yaani unaona wako huko kwenye kazi zao.
Hivyo wanatafuta nini kwani mimi? Wananitafuta nini mimi jamani eh? Wananijua jamani mimi Mwajuma jamani, Mwajuma mimi jamani, Mbandandu jamani na matatizo. Kwa nini wanakuja kunitafuta na mimi kwa kila siku mtaani? Ah.
Hebu funguka kwanza, kwani unawadai?
Mimi nawadai.
Walikuja kukukopa huko hela?
Hajanikopa hela nini? Huyo tukunya bonge mrani kanikopa viatu na pochi. Huyo mwingine Habiba huyo kanichukulia wigi, tena original. Wigi langu ndani nasema ndio ndo kuna shughuli. Nikamwambia shughuli hapa mimi sijaliko. Oh, shughuli hata hajaliko ni shughuli yenyewe mbali huko huko sijui wapi wapi. Nikamwambia sawa, kumbe ile shughuli ya shoga moja na kule juu. Mimi nimpigaga mzigo wa 200,000. Bibi mimi shule yangu afika basi yangu ananikimbia kimbia na mzigo. Hivyo shule yangu nikampandia huko huko gari na shule akakimbia kimbia, kaenda nikamkuja kaenda kwake nikamfanyia nikaenda kumbebea godoro, kitanda, kabati, nikavirudisha. Kwa hiyo tulikuwa tumemalizana. Kwa hiyo shoga amekufa.
Hivyo hao wajui kama wale matapeli? Wale matapeli mtaa mzima huu wanajulikana. Dukani ninavyokuambia hapa ni shop wanadaiwa unga, mchele, sukari, chumvi, wamekopa. Hivyo wamebadilisha njia. Magengeni hapo kwa mzee Saidi hapo, nyanya, dagaa, kila kitu wanafanya kazi ya kukopa na kuja kuulizwa kila dakika. Yaani kifupi mpaka mimi mwenyewe nimewachoka. Uambie kwenda kudanga tu, lakini hela hata hawapati. Kwa sababu ungekuwa wanapata hela wangenilipa kodi yangu. Tena nimewachoka, unajua nimewachoka? Ehe, nimewachoka kishenzi. Wale sio watu wa kuwakopesha. Ungeniuliza kwanza, kwani umekwama wapi na wewe Mwajuma Mbandandu? Ungekuja kunizaa wapangaji wako moja, lakini mmezoeana nyewe, mnajifanya ndio vijana watupu, mimi niwafanyeje? Leo tena oh, pochi, sijui kiatu, sijui ni ulikuwa hujui wale matapeli. Hey, na hiyo siku ya kuwadhalilisha mimi naiombea hiyo siku.
Umesikia mamangu? Mimi nimekaa nao chumba hicho kwenye nyumba yetu ya ulisi. Nimekaa nao nyumba moja, shule zote tunazijua na najua jinsi walivyo. Na wananijua jinsi nilivyo. Nimesoma nao shule hiyo moja, shule ya msingi, na wajua vizuri tu. Kwa hiyo nakupa salamu uwafikishie.
Kama mtu mpaka mmekaa umewastiri, umewaweka bure tu. Leo hii wanakuja kudhulumu vitu vyako. Hata usikubali mwenzangu. Tena usikubali kabisa, na wana mideni kwa. Unajua wana mideni. Yaani wana mideni kama yote. Hivyo unanisikia maana kuna unaangalia mashariki. Mbona unanisikia ninachokiongea?
Yaani hapo ametimua mashindano, ametimua mizimu. Sasa kwambie mamangu, Mwajuma Mbandandu kaja. Wajiandae na kuja kuwabebea kila kitu mo ndani. Naondoka navyo. Wewe kama mwenye nyumba, tuongozana kwa mjumbe, serikali ya mtaa Na wewe mwenyewe ukiwepo unavunja mlango unabeba kila kitu cha ndani. Naondoka napo. Tena waambie nikikutana nao ama zao ama zangu.
Dunia matatizo yatakwisha lini? Mwezenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha na macho yana
Ndo mida hii mimi naelekea nyumbani tena.
Alikuja huyo mtu. Hebu angalia pale, unaona alichokifanya? Si uliona asubuhi ndizi zilijaa pale? Sasa angalia kazi aliyoifanya. Nimemwacha kala, kakanyaga, kaondoka.
Ni shilingi ngapi unamdai?
6,000.
6. Sawa, basi hiyo 4,000 utazuia.
Ah, asante babangu. Yaani hapa ndo unazidi kunipa uaminifu.
Haya. Basi usisahau sasa kulifuatilia hilo.
Hilo babangu, ondoa shaka. Kwa hiyo yaani hivi unavyonionyesha hivi, najua kweli una nia, nitaifanyia kazi. Wala usijali babangu.
Haya bwana mama.
Ah, jioni njema.
Haya.
Ah. Atakula hata kitanda kizima.
dunia matatizo yatakwisha lini? Mwezenu najiuliza, maana naona mengi ya
Ndugu yangu, naona bora tutambulishane mapema kabla tujaanza kuongea kizungu hapa. Maana hizi bia zinavyoshuka zinashuka, mwisho wa siku hapa tutakuwa tunaongea Kichina na tukizoea hapa tukapiga tumaliza. Umeona hiki kichuna hiki? Huyu bwana ndo my wife to be. Ndo kichuna changu, umekiona? Yes, swadakta, swadakta. Umeelewa? Na hapa ni rafiki zake wa karibu, ni ndugu. Ya, hawa ni ndugu. Kama unavyowaona hao. Jamani, huyu mimi ni ndugu yangu kabisa.
Nakupendea hapo ndugu wangu.
Yaani mafanikio yangu mimi huyu mwamba ndo kayatafuta. Yaani mimi kama nina laki basi jua na laki 3, 4 mpaka 7. Yuko sawa sana.
Shemeji. Kwa nini usiweke hapo?
Chagua mwenyewe chembamba fulani au potato.
So hakika amechagua shemeji ni mzuri. So huu ni wakati wa kufurahi, sio wa kuongea sana. Tufurahi, tuenjoy, tunywe bia.
Hapa mwendo wa kunywa tu. Utakuwa mimi nashika na nyama. Sitaki nyama, sitaki chakula, ni mwendo wa bia tu.
Wewe nyama za nini?
Au hata maji.
Meno yako wapi?
Nyama yenyewe hakuna.
Naomba mnywe, mnywe. Yaani hapa kuna magari ya pesa yamekuja hapa. Yaani hapa mimi siwezi kumaliziwa kuisha hela.
Sasa hii itakuwa ni fujo sasa.
Wako single hawa, hawana baby wala hawana mtu.
Utachagua mwenyewe uchukue potato au uchukue chembamba fulani.
Hebu meno unaona?
Unaona eh? Vyuma singo hivyo.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru.
Wewe sasa blaza. Waiter.
Usitaji.
Waiter hawa karibu yetu wote wape tano tano, tano tano. Wape tano tano.
Tuna hera, tuna hera.
Wacha we tajiri usiokuwa na masimango, malaya mwenye faida upo.
Tena. Naambia ndugu zangu nimewamisi.
Loga udogo wetu. Tumekumisia.
Ndio wewe.
Naona udugu wangu bado Kiingereza tu kuongea.
Ah, mimi Kiingereza bado nishaanza, don't worry.
Acha. Shoga mwenzangu, shoga yangu, huyo bwana ule mpata usimwache tena, usimwache hasa. Si unajua hiyo bahati wengi wanaitaka lakini wanaikosa.
Kwa makini kwa nini? Yaani mimi niko makini tena, niko makini very well. Nimejipanga na kama mnavyoona sasa hivi nimejipata.
Acha.
Sasa sikiza nikwambie udugu wangu, la msingi na pointi tuliokuitia hapa, huyo bwana utakuwa ukamwekea hapa, ufanye unavyojua udugu wangu, upate biashara.
Hiyo ndio wewe uliacha.
Biashara iwe ya maana, biashara ya watoto wa mjini. Sisi ndugu zako tupo tulelelele, tutakaa kwenye hiyo biashara, uwe tena bibi una chuma, mwanamume aweze kukataa. Ukitumia ujuzi wako wa wajana mke, shoga yangu, mwanamume akatai, biashara unapata na mambo yanaenda hivi lele lele.
Acha.
Wanaume wataki kubadilika.
Oh.
Akipata mwanamke mwingine, wewe dada umuone, dada utarudi, tutarudi kuishi wote hapa.
Lakini ukishapata biashara yako, umetoweka sisi, ushachuma hela zako, hatuwezi kuishi hapa kwenye kibanda. Dada, tutakuwa lele lele, si unaelewa?
Yaani
Umeona?
shoga yangu hapo, mbona kama umeongea? Kwa sababu ninavyokuambia bwana ana hela.
We.
Bwana, yani nakwambia hivi, nikifungua drawer mama, nakutana na mihela. Mama nikisema tu niingie chumbani nakutana kwamba kwenye dressing table mihela. Hiyo wallet yake haifungi. Ana wallet hizi zote zimejaa hela.
Tatu.
Yaani hamna hata kitambulisho kimoja. Ni hela tu shoga yangu. Kwa hiyo kusema mchezo wa biashara, sijaribu kuongea naye ingawa hapendi kweli nipate shida.
Mwenzangu, hiyo bahati ningeipata mimi, hata sijui ingekuwaje.
Au ndo wanasema mjini mipango.
Kama kawaida Rebeka umeanza. Maana hilo neno bahati ungeipata wewe unakuona.
Sasa mimi si nimesema tu shoga yangu, mimi na wewe sisi tunaingilianaga.
Kwani umemjui Rebeka?
Yaani hiyo labda kama umesema. Ila nikiwapa chochote kitu mjifunze kunywa bia kama Smirnoff Ice. Kesho matumbo yanakuwa makubwa.
Oi.
Wacha.
Usijali shoga yangu Rebeka. Nimepata mimi, mmepata nyie.
Kabisa.
Yaani sisi tunabebana. Nikipewa hela shoga yangu, nimepewa 500,000, 200,000 naleta huku.
Wacha.
Nyinyi si ndo watu wangu, nyinyi si ndo ndugu zangu.
Sisi tunajua wewe ukatuacha.
Ndio.
Sasa je,
Makofi kidogo.
Vipi?
Habiba. Wabatimu. Hai, mfanya hapa toka bwana. Fungulia mlango watu.
Mbona na mgeni? Subiri kwanza. Subiri.
Nisubiri nini sasa?
Subiri. Mwenzangu, muda mkubwa. Mimi ndani nina mtu.
Yaani kwa toka asubuhi mpaka sasa hivi mchana kweli bado hujatoka Biba.
Sikiza nikwambie, wewe si unamjua yule shemeji yako ambaye ananiongeaga vya 2000 mbili. Kwa hiyo siku ile hapa nilimuonyesha vagi, kisa tu nilikuwa nataka hela ya kusuka, kwa hiyo ndio maana nikamfanyia lile vagi. Sasa leo yuko ndani hata yani hamna chochote, sijamchetua tujachetuana.
Unasemaje? Ina maana umemchukua yule bwana tena umerudi naye ndani?
Sasa mimi nitafanyaje?
Hey, we kiboko.
Ebi, kama kuna changamoto tuamue tutafute sehemu nyingine ambayo iko salama zaidi.
Shemeji unaongea pointi, shemeji yangu wa ukweli, bosi tajiri.
Usijali, niachie mimi.
Shida muda unaenda sasa mama.
Hapana, mimi hiyo hela yako hiyo naitaka. Kwa hiyo hela nikaenda kupeleka nyingine wakati chumba ninacho. Wewe fanya mpango, toka mimi niingie na bwanangu. Mbona nifanyie hivyo lakini? Eh?
Lakini da mkubwa.
Mbona mimi na wewe tunashindwa kuelewana kwa kitu kidogo? Fanya haraka bwana, mimi nachelewa.
Sawa, mimi sitaki kugombana na wewe.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe mama.
Wewe Biba.
Ingieni.
Mama, kama mambo
Njoo. Njoo nikwambie kuna tatizo lishatokea. Njoo tuongee, kuna tatizo hapa lishatokea mpenzi wangu.
Wewe Biba.
Dada, si nimekwambia nakuja.
Fanya haraka bwana, unanichelewesha vipi bwana? Watu wanatoka na mizuka mpaka mizuka yenyewe ikatikie njiani.
Njoo kwanza, maanake hapa ishakuwa jao. Njoo mpenzi wangu. Kipenzi changu.
Na
Yaani sijafurahishwa kabisa na hichi kilichotokea leo. Naomba unisamehe baba.
wala usijali, ila hata mimi nimefurahi pia kwa sababu yani tofauti na siku ile, sio nakuja hapa unakujazia makelele kibao. Sio unaona leo fresh tu, yani kimya kimya ni kama mkinda Buguruni.
Yale ya siku ile mpenzi wangu achana nayo. Unajua mimi nakupenda. Yaani nakupenda tu sana. Sema siku ile mwenzako nilikuwa nina shoti. Nilikuwa nataka hela ya kusuka ndio maana nikaamua kufanya lile vagi na ile mipombe niliolewa, basi asubuhi kama nimeamka nayo. Naomba unisamehe babangu. Sawa.
Basi usijali. Nakupenda pia.
Nakupenda baba.
Kwa hiyo poa basi baadaye sijui.
Ndio hivyo. Poa, ila nitaishi kinyonge sana leo. Poa mpenzi wangu, mimi nakupenda.
Poa baadaye basi.
Poa. Ila huyu dada aniwezi.
Yaani ama kweli maskini hana kiapo. Yaani gomvi lote lile la siku ile umezalilishwa, mwanaume umelala naye hajakupa hata mia kipande. Leo hii unamchukua tena mwanamume leo unamleta. Ama kweli wewe umechanganyikiwa, ujielewi.
Hivi we mama wewe, naomba nikuulize swali moja. Wewe unanitafutia nini mimi? Umenitafuta usiku hujanipata? Au kuna kitu ambacho nimekila cha kwako nikitapike leo? Maana kila sehemu nitakayotia mguu wangu mimi au kila jambo nitakalolifanya mimi, we lazima unipalamie. Kwani wewe mama unatafuta nini kwangu mimi? Wewe unakitaka kitu gani kwenye maisha yangu mimi? Hivi wewe akili zako ziko sawa wewe? Wewe unaweza kushindana na watoto wa mjini? Wewe uliletwa. Sisi ni watoto wa mjini, tunaishi kimipango, tunaishi kimjini mjini. Mapenzi yangu mimi wewe yanakuhusu nini? Wewe yanakuhusu nini mapenzi yangu mimi? Nampenda sasa. Unataka nikupende wewe? Eh? Basi nipe kaka yako nimpende.
Naona unajisaulisha. Ulijinadi wewe mwenyewe, mimi malaya konki, malaya original. Sasa umalaya nakupenda wapi na wapi? Yaani wewe malaya afu unapenda. Kwa sababu yule mwanaume kama hajakupa hela na ukametimuana siku hiyo hapa, usingemchukua tena kumleta nyumbani. Ina maana inaonyesha umempenda. Malaya anakupenda wapi na wapi? Yaani wewe malaya afu unapenda, afu unajiko mimi malaya. We malaya au unajaribu wewe?
Kwanza nikuangalie vizuri. Eti malaya na kukopa wapi na wapi? Babu bibi, sijakopa na sijawahi kukopwa na siwezi kukopwa. Siku ile nilikuwa nataka nikupe neno tu la kuzungumza. Upo bwanangu, nampenda na tunapendana, hajawahi kunikopa wala hatujawahi kukopana. Ananipa hela na leo kanipa hela na mchezo sijampa. Sijui unaelewa kama inakuuma, kakoroge sumu unywe. Mwangalie kwanza leo mimi sipo kiushari na wewe. Laiti kama ningeona nataka shari nawe sasa hivi nishakurukia vichwa. Unanijua mwenye mimi sikuogopi toto tembo. Sasa hivi ki.
Wakupewa hela wewe, na wanaopata hela watasemaje? Una cha kupewa hela, una cha nini? Utakopa mpaka saidi ya mwisho. Una lolote hujapewa cha hela wala nini, unajikaza tu eti kanipa lelelele lelele.
Ehe, hapo hapo simama hapo hapo. Ehe. Vipi? Vipi bibi wewe?
Hebu kaa vizuri kwanza.
Hebu naomba kwanza simu. Ehe. Wigi langu umepeleka wapi?
Jamani.
Nataka wigi langu nirudishie kama lilivyo, wigi langu original. Umeenda kubeba uchafu fake, si umeenda kuchukua wapi? Shughuli imeisha leo. Kwa nini usirudishie vitu vyangu? Mnanijua. Mwajuma Mbandandu. Amnielewi. Kwa nini mmefanya vituko? Sasa ndio nishachukua na simu nishachukua, sirudishi. Na hii simu najua mkopo. Naenda kuweka ndani ili wigi lako uchafu wako na hii simu najua simu ya mkopo siwezi kuitumia. Letee wigi langu original ni wakupe uchafu wenu, simu naenda kuokota wapi? Na hii simu yako.
Lakini Mwajuma, hivi wigi mimi udugu wako, mimi rafiki yako, unanijua A hadi TZ. Kweli leo hii barabarani unakuja kunipokonya simu na wigi? Hivi kweli mimi hapa nilipo mwenzako nimepata danga, nataka nikachetuke naye huko jipya, nataka nikakutane naye. Naomba tu ndugu yangu unisaidie hiyo simu na hilo wigi nipate na mimi kudabuka, mtoto wa mjini, maanake alivyonikuta kanikuta nimedabuka. Leo tena niende hivi nina nywele tatu kweli kipenzi, naomba unisaidie kipenzi changu. Naomba kama ni wigi, hayo mambo yanazungumzika, wigi lako mimi lipo nyumbani. Ukija nyumbani mimi unalikuta. Ukija, yani mimi nimekuambia hapa leo, ukija nyumbani kesho saa 9 lazima ulikute hilo wigi.
Akurudishie nani? Tena mwambie mbwa mwenzio ukirudi. Mwambie nakuja kuchukua viatu vyangu na kuja kuchukua na pochi yangu. Ajiandae.
Unajua bwana, naomba.
We, nitakupasua. Unajua mziki wangu eh? Si unanielewa?
Nakuelewa dada. Nakuelewa dada. Nigaie.
Unajua ni mwanamke mzuri sana, alafu una akili sana, lakini nikwambie kitu kimoja, mimi nina pesa. Unajua mimi nina pesa, hata sijui pesa itaisha lini. Alafu mimi kawaida yangu nataka mwanamke wangu awe ametulia, yaani ni pambo langu ya nyumba yangu. So kuna muda nakuja na nimekumisi, nafika hapa wewe haupo, upo kwenye biashara. Mara kwenye biashara zinasumbua, mfanyakazi kafanya hivi. Yaani hivyo vitu mimi huwa sivipendi sana. Kwa sababu mimi nina pesa, hebu kaa utumie. Tumia kwanza. Pesa ipo, fuata kuhangaika mama, kwa nini?
We.
Yeah.
Huyo ndo ndimbwa Bill Gates huyo.
Yeah.
Big Daddy. Sasa sikia nikwambie mume wangu, mimi hilo unalielewa vizuri kwamba mimi mpenzi wangu ana hera na nafurahi kumpata mpenzi kama wewe. Ila sasa babe, unajua kuna muda mwingine tunatoka out, unalipa wewe bili. Mimi nataka hata siku nakupigia simu, babe, njoo sehemu fulani, unakuja bili inakuwa on me, mimi ndo nakulipia wewe kwa pesa yangu niliyoitafuta. Unalionaje hilo ndimbo wangu eh?
Sawa. Ni nzuri. Yaani hiyo ni nzuri.
Yaani mimi leo natamani ungeniambia saizi hapa, Ndimbwa, mama ana shida milioni 2, baba ana shida milioni 3. Alafu kama unataka hivyo, mbona swala dogo tu. Unaweza ukatoka hapo ukanyanyua hata milioni 3 yako mkononi, na wenzio ukanywa, bado ukaniambia baby surprise, nikaja nikaonekana wewe safi tu, haisumbui. Hizi ni siri zetu mimi na wewe. Hebu tumia kwanza hii pesa kwanza itumie. Unajua mimi nina pesa wewe. Mimi nina pesa sana.
Timbwa wangu.
Labda nikwambie kitu. Leo tunatoka tena.
Ah.
Nataka tukatumie.
Aya basi baby, kwa ndo umekataa.
Hiyo achana nayo, achana nayo vitu. Tutumie pesa kwanza. Hujatumia hela kidogo unataka biashara ina mambo mengi, utaanza kusumbuka, mara huyu anataka hivi, mara huyu anataka hivi, biashara huko haiendi. Hebu acha hayo mambo, acha, acha, acha.
Bora nilivyokuona mbwa wewe leo. Mna kazi ya kunikimbia tu. Mzee ushamkamata juzi, nimechukua simu na wigi la roda kokota simu taa saba wapi huko. Wewe nimekukamata leo. Naomba mzigo wangu, viatu na pochi.
Mwajuma, sikiliza, mimi naye ni ndugu. Unaelewa? Lakini Mwajuma, hivi vitu mbona vinaongeleka lakini ndugu yangu, eh? Mimi nakwambia ukweli Mwajuma, mimi vitu vyako nilipoteza. Mimi vile vitu vyako nitakununulia. Wewe niambie tu umenunua shilingi ngapi, nikupe hela yako.
Vile vimetoka Uarabuni, kunaitwa Oman. Kaletea ndugu yangu, mtoto wa dada yangu anaitwa Amina. Kama mkataba miaka hiyo, mwanangu anaenyeka kwa sababu ya mama yake mdogo. Mama mdogo nikuletee nini zawadi kutumie? Mwanangu letee viatu na pochi, nikaenda kwa mashuhuri nikaonekane maukumbini. Mwajuma sina baya. Mwajuma mwenye jina langu Mwajuma. We! Mwajuma Mbandandu. Unanichokoza.
Mwajuma, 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 hebu nisikilize, lakini mbona unanifanyia hivyo ndugu yangu?
Wewe
Mimi na wewe tumesogea tu muda mrefu sana Mwajuma. Na tumefanya kazi nyingi sana, lakini mbona hivi hutaki kunielewa ndugu yangu? Eh? Usinifanyie hivyo na nizalilishe cheka watu wanavyoshangaa shangaa wanaangalia.
Wewe watu wajae, jamani majirani wa mtu leo. Wewe unajua usinivuruge msikia? Fanya fasta mama. Nataka mzigo wangu.
Mbili, yani kesho kutwa njoo uchukue vitu vyako nitakugea.
Unasemaje?
Nitakupa vitu vyako.
Unajua nakuonea huruma kwa sababu kwanza una pressure. Kutokana na tukunya tukunya yako mwili yako na pressure. Naogopa basi nikakuwa ukaniletea kesi, ukaniletea pila nyumbani. Wewe nimekupa siku ngapi nasema? Nikupa siku ngapi?
Siku mbili, siku mbili.
Siku mbili eh?
Hivi dunia matatizo.
Unatakiwa ule, mimi nataka unenepe sana.
Mm.
Eh, unenepe.
Ah. Tena mambo haya Bibatimu anayapenda.
Haya.
Mambo ya faili.
Kweli.
Ah.
Yule akilewa yule. Karibu bwana.
Umemjuaje?
Sema nyama hii, mbona ina mifupa sana?
Ndio mbuzi baby.
Kwa nini anaekea mifupa ndio nini sasa?
Asante kwa kweli baby, nyama tamu sana.
Sana eh?
Ah. Yaani nakwambia baby, hapa unanijulia.
Nitakupiga wewe, mbwa nitakupiga. Takula mbele twende.
Aya, hiyo wapi? Maana wewe pengine ushafumaniwa, maanake wewe show zako zote za moto.
Yaani si bora ningefumaniwa. Si nimekutana na Mwajuma Mbandando.
We. Ikawaje?
Kanijazia watu. Yaani kila ninachomwambia hataki kunielewa. Fanya kama unavyoona.
Wewe.
We! Yaani mpaka kanitoa kucha mwenzio. Unaona?
Mtume. Hajakuchania nguo.
Yaani chaningo nilikuwa pompole ndugu yangu alitaka kunivaa mwilini hivi. Nikamwambia Mwajuma, naomba nisamehe bwana. Nimejishusha. Tunamjua mtu mzima anavyomuala yule mtu yule.
Kwanza shoga yangu utafanyaje?
Nimwambia mwenzangu anivumilie. Siku ngapi nikipata haja, lakini kuvumilia na kitu.
Yaani hapo ndugu wangu ndipo ulipoharibu. Vitu vyenyewe huna. Utampa nini na vitu vyake mwenyewe anasema kavipata Dubai.
Mwenzangu ndo nimemdanganya kwamba aje kesho kutwa. Kuna mtu nimemdanganya kwamba na mimi nina ndugu yangu sijui uko Oman, sijui anifanyaje atanirushia hivyo vitu. Kumbe uongo mtupu, kujiproud ili aniache. Maana alikuwa tayari kashakuja juu kutaka kunivamia.
Yaani hapa sikiza nikwambie. Mimi huu mwanjo. Nenda huko kuna danga langu naenda kulichetua. Unajua mazingira ya nyumbani ya kula.
Najua.
Tupate la kula jioni ya leo. Kesho asubuhi tuamke. Tuoge maji yetu yale. Tuvae, tupale, twende kwa upole. Mwajuma tumekuja tusamee, kuna moja mbili tatu. Mimi naamini atatuelewa.
Basi utaongea naye wewe. Mimi nitanyamaza kimya.
Mimi tena nitaongea naye hata hela tutampa.
Basi sawa, basi naona mimi basi ngoja niende nyumbani, tutaonana baadaye. Ngoja mimi nikae. Haya, poa.
Vitu wenyewe kuchagua ndio hivyo tu. Vipi? Unamjua?
Hivi babe, kuna kitu ambacho kinanivuruga sana kichwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisaidie kushare, pengine unaweza ukanisaidia kwa hili.
Yeah, nakusikia.
Mara kadhaa tunapotoka huwaga kuna chizi tunakutana naye, na huyo chizi huwaga anakuitaga wewe baba, na anakuwa yuko yani serious kabisa yani, na naamini kabisa, sijui kwa nini moyo wangu una imani kabisa anachokisema kile anakuwa anamaanisha baba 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 baba, lakini huwaga unampuuzia kabisa na tunaendelea na safari zetu. Hivi kuna nini kinachoendelea kati ya wewe na yule chizi?
Baby, naomba nikwambie tu ukweli. Unajua mimi yule chizi simfahamu kabisa, wala mimi simjui. Mimi mwenyewe pia nashangaa anavyonishabokea, ananijua na hivi na hivi mpaka anashindwa kumuelewa. Hivi unavyodhani mimi utajiri uliokuwa nao mimi kama yeye ni mwanangu kweli, siwezi kumnunulia nyumba akatulia huko na wafanyakazi, afu mimi nikakaa kuna kulabata na wewe? Basi ujue kabisa mimi yule simfahamu. Inawezekana mimi nina damu ya machizi. Sasa machizi wananishobokea.
Kwa unataka kuniambia wewe Dimbwa, damu yako inaendelea na machizi?
Ya, inawezekana. Mbona kuna wengine utasikia mimi damu yangu ya kunguni, chumba kizima kinajaa kunguni, kumbe damu yake hata umwage dawa ya kunguni kiasi gani, hawezi kuisha. Ya.
Ila kwa sababu mimi alikuwa ananipa kweli mashaka, na kila nikikaa sijui kwa nini sauti inaniambia no, kuna kitu hapa. Ila kiukweli mmefanana.
Hebu achana naye bwana. Unajua mimi siku zote ninapokuambia, inawezekana mimi machizi wananipenda sana. Ukiona mtu ananipenda ujue ni chizi. Lakini sio wewe.
Wewe nataka nikuwashie moto hapa, mimi chizi.
Ah, sio chizi, huwezi kuwa chizi. Wapo tu machizi wanaonipenda lakini sio wewe bwana. Lakini wewe chizi kabisa yani.
Ah, wewe mimi mzima. Wewe najielewa.
Nikajua umenipenda na wewe chizi.
Amna, basi anakuja ananiweka roho juu, yani kila yani anasimamisha gari nini fujo nini. Mimi machizi unajua naogopa sana.
Yaani shoga yangu, mimi nilijua hapa umetuitia jambo la maana, kumbe kuja kutuitia hilo toto chizi. Sasa Sasa toto chizi linakushughulishaje hali ya kuwa anaita baba? Mimi nilijua labda anaita mume wangu, bibi wetu na umeingiwa na wivu, kumbe tena namuita baba. Sasa wewe hapo kinakuuma nini?
Mimi hakiniumi chochote. Ila mimi kinachonishangaza ni kwamba yule bonge la bwana anamkataa, anasema mimi sio mtoto wangu. Ina maana huyo chizi yeye awe anamkumbuka mtu mmoja tu? Sio kweli. Udugu wangu, ninavyokuambia nina mashaka na mashaka kweli. Tukikaa baa mama, toto chizi hilo limekuja. Tukitembea barabarani, toto chizi anasimamisha gari, anaita baba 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 popote pale. Yaani lazima tukutane naye tu yule chizi. Alafu shoga yangu unaniambia bahati mbaya.
Sasa naona ndugu yangu, kinachokuumiza kichwa hapo kitu gani? Ikiwa shemeji mwenyewe umemwambia akasema mfahamu yule mtu. Na kama unavyojua machizi tunaokutana nao mtaani huko, unakuta akikuona tu anakuvamia vamia kama vile anakufahamu.
Yaani mimi hata simuelewi. Sijui hizo dawa alizozifanya, kajinuizia naye mwenyewe.
Mimi naona unaanza kumpenda shemeji sasa hivi.
Mwisho wa siku sasa ushampenda ndugu yangu, upo lele lele.
Hasa mimi nianze kumpenda bwana tena vipi wakati misheni yetu naijua? Hivi wewe Rebeka, hivi wewe hata wewe akili yako haigongi? Haya ndo kwa mfano lile toto chizi ndo ashakubali toto lake. Hivi unafikiri hata hivyo vimchele mchele ninavyowapeni, hivyo vipesa ninavyowapeni mkasumbukane na lile ndundunya lenu pale nyumbani, mtavipata? Ha?
Hapo ndugu yangu kama inaanza kuniingia akilini vile. Maana kama unasema sio mara moja sio mara mbili. Hapo kutoka kuna ulakini.
Sikilizeni shoga zangu. Kwa sasa hivi hamtonielewa. Ila kuna siku mtakuja kunielewa tu. Hii sio hali ya kawaida hata kidogo. Kwa sababu hata Ndimbwa mwenyewe tukishakutana tu na yule mtoto, Ndimbwa anakuwa ni mtu wa wasiwasi, anakuwa na mawenge mawenge, yani hali sio ya kawaida. Hata wewe mwenyewe usingekuja wasiwasi. Chizi akupige. Wewe kuna chizi anakuwa msamaria anaita baba baba, akutia hata kitofa. La chizi mama upigwe kitofa, akupige fimbo. Chizi kapoa kama mkojo wa asubuhi, ana chizi yule yule timamu. Kachanganyikiwa tu sijui na maisha.
Hapo natakiwa ndugu yangu uishi kwa makini.
Mimi ndugu zangu kwenye hilo gari lenu mnishushe. Nishuke hapa hapa. Siwezi kabisa kuamini, kukaa, kufikiria eti huyo chizi ndo atakuwa mtoto wake. Na hata sioni sababu yeye ya kujiumiza kichwa. Amwite baba, amwite ba mkubwa, amwite mjomba, amwite vyote anavyojisikia. Hilo ni chizi. Mama, angalia pesa, achana nalo hilo chizi. Upo?
Mimi hizo habari nimewapa. Nikasemaje hizi habari niwashirikishe nani? Malaya wenzangu, labda nao niona wataniambia nini. Ila kuanzia sasa hivi naanza kuchukua changu mapema. Yaani kama hiyo mizigo ya hela ndo naanza kuibeba haswa. Ili su kanya mi yule sipo.
Bwana mimi siamini bwana, mtajua yenyewe mnaoamini mitoto chizi, hadi chizi bwana ngopo mtu mzima na akili zake timamu. Mwendawazimu. Ah, mimi kwa kweli nitoeni hapa.
Hiyo mimaji yako ukimaliza hapo kaimwagie kule, sio imwagie hapo hapo.
Unanifundisha mimi mtoto mdogo sielewi eh? Sasa kwa jinsi nitakavyokuonyesha na mwaga hapa hapa, afu utaona utanifanya nini.
Safi amfanya amfagia na mimaji utamwaga hapo hapo.
Sana Mwajuma Mandadu.
Wewe vipi? La, kazi mnayo.
Hodi.
Karibu.
Ah, asante za hapo.
Salama, vipi hali?
Ah, asante. Mjendeka nimeikuta.
Wapo nimeona wanakimbizana hapa kama miguruwe, wanaingia ndani mkikili kikili, kumbe walikuwa wanakukimbia wewe.
Tunasema hapo ndani.
Mmoja alikuwa nafuu hapo, mwingine alikuwa sijui kaenda dukani, sijui kaenda wapi, nimemuona anarudi mbio. Mbio tena amechukuzana na mwenzie hapo kikili kikili, wanaingia ndani. Na mimi nilihisi tu nikasema sijui ndo mideni tena hiyo kumekucha.
Kwa wamejipanga kunikimbia, si ndo maana yake? Nyie mbwa hapo ndani. Ni malaya chafu. Malaya sungo nyinyi. Mnadaiwa mikodi, mnadaiwa nani mikausha damu, mnadaiwa madukani vyakula na mimi nawadai, mtanzo mnanuka kwa madeni. Alafu mnanijua mwenye mama ndani kazi yangu, mnanichokozea nini jamani?
Hela kukulipa wewe si hawana. Wamenunua sabufa jipya humo ndani wameliingiza.
Siku iliyonunuliwa sabufa humo ndani unakwambia kutwa mzima sabufa linapiga, nakwambia. Mimi si unanijua nina pressure. Punguzeni basi sauti kidogo, na wafuata hapo na wabembeleza. Hawataki kupunguza sauti wala nini. Mama walikesha wanacheza, sijui ndo singeli, sijui ndo kitu gani humo ndani, nakwambia wanacheza hea hea, mtaa mzima hamna mtu kulala. Au unavyowaona hivyo hivyo hapo humo ndani. Na ninavyoongea saa nyingine wananisikia.
Mama utanisamehe. Mimi leo nataka niwashughulikia. Hata niuvunje mlango mara moja niwatoe mundani. Leo nataka niwafanyie kazi.
Tafadhali mlango wangu, usivunjie mlango wangu tafadhali. Nakuomba usinivunjie mlango. We kama kuwaita, kama una namba yao wapigie watoke nje, au kama nini, sio kunivunjia mlango wangu.
Kwa hiyo mama, mbona unanichanganya sikuelewi? Kwa hiyo wewe na wapangaji wako leo ni moja, si ndio maana yake au? Kwa hiyo nataka mimi sivunje mlango nikawatoa ndani kwa sababu gani? Mlango sitatengeneza, kwani mlango sitatengeneza kwa mara moja? Akija fundi dakika 3 mambo yanakwisha. Akatuma tangu ushatosha shughulikia hapa nje. Yaani akaniwakanyaga hapo ushuhudie kazi yangu.
Geti moja nimenunua 400,000 hilo. Tena kipindi hicho. Alafu unataka saizi eti nikuvunjie geti? We, hayo madeni ndio univunjie mimi geti? Sio kweli, huwezi ukanivunjia geti langu. Hata siku hii moja usinivunjie geti. Tafadhali nakuomba usinivunjie geti.
Wewe mama mnafiki sana wewe. Alafu mbea. Wewe si unaniambia sikie, mwenyewe na kodi. Wewe kodi yako umelipwa au? Kwa hiyo unachekea. Mngekuwa na meza, si mngekuwa mnamiliki chumba mnalipa kodi, mngekula vizuri. Mnafua hapa hata sabuni ya kufulia hapa sielewi, sabuni yenyewe kipande tu ya unga baki kidogo tu. Mara chafu wakubwa nyinyi. Na nitaonyesha kazi tulipokutana. Mungu wa nyinyi.
Mimi sio mbea bibi wewe, nimeongea ukweli na wadai na wadai kweli.
Mbea.
Na wewe mwenyewe unawadai mpaka leo.
Nikija hapa nakuja naye pia nakumalizia kazi yako. Kama sijapata yangu utaonyesha kazi. Mwangalie sasa hapo kwa sasa ya magimbi. Kubwa wewe.
Unafiki wangu nini? Kodi kweli nikupo na wadai nisiseme. Sina hata unafiki, madjengeni madukani kote na ishopo wanadaiwa. Nimeongea ukweli.
Mwangalie vile. Ama hata maisha. Na ndani kwa basi waone. Njiani au wapi? Yaani karibu ndani mtukutane njiani, au nitawakuta pawani yake nimekaa nimeingia. Mtaona kazi yangu. Nakwambieni. Na nitavunja mlango kiwa upo. Utaona utakuta yangu eti limelala chini hapa. Mnafiki mkubwa wewe. Yuso zito kasta ya magimbi. Kama juisi ya parachichi. Sura mbaya. Mama nyumba na maimbare wewe mpangaji wako tena moja. Wanafiki wakubwa nyie. Waangalie mwili kaa tembo.
Utachimba hapa mpaka basi. Wewe wajui ya watu wanadaiwa madukani kote, kila sehemu kote wanadaiwa. Wewe unafanya kazi ya kuwakopesha.
Ehe, wewe mama tumekusikia unavyojimaliza. Kwa hiyo kama tunadaiwa tunakimbia na kuhusu nini?
Kwani uongo hamdaiwi? Uongo hamdaiwi? Ndio mulipe madeni ya watu. Mimi nishachoka hapa kila wakati hodi.
Wewe inakuhusu nini?
Tunaulizia pangaji wako. Nimechoka.
Wewe inakuhusu hata kama hatujalipa madeni kwanza, inakuhusu au kinakuuma kitu gani? Hivyo unamuelewa huyu?
Kwanza huyu mama anatutangaza sisi tunadaiwa, wanadaiwa mtaa mzima. Nani anayetudai? Kodi yako bibi wewe hujalipwa. Eh? Hivi tipwa tipwa wewe ukoje? Kwa kibanda gani hiki muda wote unatusimanga sisi wewe? Eh? Yule kaja tuna issue zetu zingine, lakini anashangaa unaona mnadaiwa, tunadaiwa sisi.
Kwanza anasema sisi tunamuogopa, sisi tunamuogopa Mwajuma Mbadalo.
Yaani uambie jeuri tu na hata huyu alokosa nyama, yaani huyu ndio jeuri huyu. Lakini ipo siku yako inakuloweka wewe.
Ili litapita kama yanavyopita mambo mengine. Upo mwangalie toto tembo mkubwa wewe, umekaa hapo si unapika nini kisichoiva toka muda huo?
Yaani ameshindwa kufanya kazi zake kuangalia siku. Kwa kama tumekimbia.
Mmekimbia nisiseme ukweli. Ndio nishasema sasa mmekimbia na bado. Tena nataka nipite madukani kote na shop wapi wapi kote nikawaambie saizi wapo wafuateni. Kumbe hamjanijua eh?
Kawaambie sisi tunaogopa. Sisi hatumuogopi nani wala nani.
Yaani ndio nitaenda kuwaambia waje wakufungieni mziki hapo. Nyinyi Mwajuma Mbandando hamumjui vizuri eh?
Tuishie shoga yangu aenda zake.
Na ndio mtamjua sasa hivi.
Aende zake, anayemuogopa nani? Anayemuogopa nani?
Eh.
Sisi tunamuogopa.
Mbona mmekimbia hapa?
Sisi tunamuogopa.
Mbona achana naye tumalizie, ngoja usaidie kufua hapa tumalize.
Mbona mmekimbia? Lo, kikili kikili mnakimbia.
Safari yote ishakuwa mbaya.
Tumekimbia tunataka tukelele, lakini sisi tunamshinda yule.
Yeah. Naiza boy.
Garu.
Ah, hivi dunia matatizo yatakwisha lini? Mwenzenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha, na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa mapenzi eti wao kwa wao wanachukiana na kuishi mbali, wengine machocho kwenye dali, wanaishi kwa imani tu, wanasala wakimuomba Jalali misikitini na kanisani. Shida oh, shida, shida oh, shida, shida oh, shida, shida oh, shida,